Naam, karibu sana msikilizaji. Hii ni sehemu ya 48. Sehemu ya 47 tulibaki tunaulizana ya kwamba huyo jamaa ambaye alimuita Jaden upande wa nje na akamwambia kwamba ni dakika 10 tu, je, ni? Na of course kuna kauli ambayo alizungumza tukawa tunabaki kumaanisha nini, lakini tunasonga mbele na jina ni Lucas Lumbasi. Basi Jaden anasema kwamba sikumtambua, lakini alikuwa ni mweusi na mwenye mwili mpana, ingawa sio mazoezi sana, na alivalia kwa njia ya kitanashati kabisa. Hakutoa zile vibes za uhuni wala unoko, hapana. Naye akasimama hapo hapo karibu na mlango wa gari, abaki akiniangalia kwa njia makini. Alivalia kofia nyekundu kichwani, mimi nilikuwa sana namtazama kwa subtu, naye akatumia vidole viwili kunionyesha niita ili nisogee karibu naye. Mimi nikatii, nikamsogelea mpaka karibu na kusimama mbele yake, akiwa ni mtu mzima kama Festo tu. Naye akalia kuna kule upesi, halafu akaninyosha ganja chake kingine kwa chini. Nilipokiangalia nikaona ameshika kitu kama laini ndogo hivi, halafu yake kilivalishwa glove nyeusi. Nikamtazama usoni, akasema kwamba shika. Upesi nikaichukua laini hiyo, nami nikaendelea kumtazama tu. Akasema kwamba alipokuita hotelini ulifika ukakuta hayupo. Ulipoenda kumtafuta hukumwona. Kwa hiyo baadaye ukagundua alikuwa na wivu kwa sababu ulikuwa na Stella. Mwanaume huyu alisema, nikabaki na shangaa. Nibaki kushangaa tu. Sasa akaongea akasema ya kwamba ulijaribu kumfuatilia lakini hukumpata. Ndio ukaja kusikia gari lake limepindukia bondeni. Labda ilikuwa ni ajali, ila labda kwa sababu alikuwa na huzuni ndio maana akaona akatisha maisha yake. Usijilaumu sana. Ndio maana ukaenda mbali kwanza, kwa sababu uliona ni makosa yako mpaka yeye kufa namna hiyo. Aliongea hivyo. Sasa nikunje uso wa kutokumuelewa kabisa, yani aliongea kama kana kwamba ni robot. Nami nikauliza kwamba nini? Akaangalia chini kusema kwamba hivyo ndivyo utakavyosema. Hiyo laini iweke kwa simu siku mbili baada ya leo, usiku mwema. Kabla hata sijazungumza tena, mwanaume huyo akafungua mlango wa gari na kuingia. Kisha akaliwasha. Nilibaki pale nimeangalia gari hilo kama vile sielewi yani. Lakini ni yeye ndio aliyekuwa ameniacha na maswali kede kede kichwani. Hapo hapo tu gari hilo likaanza kuondoka. Nikabaki kuuliza tu, kwa nini hawa watu walifanya hivi? Yaani kuniacha na kizungumkuti cha kufikiria maneno hayo yangemaanisha nini? Sijui iliwapa raha gani. Alikuwa anamuongelea Miriam au? Yaani ni kama alikuwa ananipanga niseme maneno hayo. Lakini kwa nini? Na kwa nini iliwabidi wafanye hivi ili sasa kunifikishia hii taarifa badala ya kuniambia yote kule kule nilikotoka leo? Ilimpa Betha faida gani kutumia hizi gharama zote kuni, yani basi tu. Basi nikatazama laini hiyo ambayo nilikuwa nimepewa na kuona ilikuwa ni ya TTCL, na nikiwa bado natafakari nikasikia sauti ya kuitwa. Nikashtuka sana na kugeuka nyuma upesi. Baada ya kushikwa begani na sauti hiyo niliyoifahamu kuniita namna hiyo, I say, alikuwa ni Tesha. Nikabaki nikimwangalia tu kwa umakini alipokuwa akinikaribia, na alikuwa ameweka uso makini. Tesha akasema kwamba Jesse, mbona umekuja hapa? Huyo alikuwa nani? Tesha akauliza hivyo. Nikaacha kumwangalia kusema kwamba twende turudi, nimemaliza tu kupunga upepo. Nikataka kumpita lakini akasimama mbele yangu kama kunizuia na kusema kwamba Jesse, ngoja. Nikamwangalia usoni nikasema kwamba vipi? Akaniuliza Jesse, nini kinaendelea? Kuhusu nini? Jesse, mimi sio mgeni kwako kaka. Mimi kaka nakujua. Unajua nakuangalia ninaona kabisa ni kama kuna kitu yani kinakusumbua. Sisi sote tuna huzuni. Lakini wewe sijui ni tu hata nisemeje yani uelewe. Tesha alisema hivyo. Asa mimi nikaendelea tu kumwangalia. Tesha akaniambia kwamba nakuangalia lakini ni kama vile nisikujui. Yaani kama vile ni kuna kitu unaficha Jesse. Tesha akaniambia hivyo, nikamtazama kiumakini na kuuliza kwamba kwa nini useme hivyo? Tesha akasema wewe ndio uniambie sasa nini kinaendelea? Yaani huyo mtu alikuwa nani? Hamna umuhimu wote kukwambia bwana wewe niambie bwana kama jambo unaficha basi. Nilishia hapo tu baada ya kutaka kuongea kwa hisia kali. Akatulia na kuendelea kuniangalia tu yani kwa macho yenye huzuni. Sasa mimi nikafumba macho na kukaza hisia zangu. Nami nikasema kwamba unaitesha. Yaani kwa nini unafikiria sana? Yaani unahisi yani kuna jambo gani yani labda mimi naficha? Tesha akasema sijui. Labda nakosea na sitaki niwe sahihi maana kweli kuna ficha kuhusu haya yote yaliyotokea kaka.
Sijui kama mimi nitaweza kuelewa sababu zako za kutosema endapo kama utaniambia. Nikamwangalia usoni, nami nikamshika begani na kusema ya kwamba nisamehe Tesha. Akabaki kunitazama tu kwa hisia. Nisamehe, sikuwepo nanyi haya yote yalipotokea. Najua jinsi unavyoumia. Mwambie hivyo kwa hisia. Akaangalia pembeni huku sasa machozi yakimjaa. Naye akasema kwamba Jesse, sielewi, yani bado sielewi. Yani inawezekanaje yani Damimi, Bobo, afe na ile, yani I say. Alionyesha jinsi alivyo ukaza uchungu mwingi moyoni mwake, nami nikaona ngoja nimkumbatie tu. Tesha akasema Jesse, inauma sana kaka, yani da. Aliongea kwa hisia sana na kunikaza mgongoni. Ni wazi Tesha pia alihitaji sana kutiwa moyo. Na mimi ndiye mtu wa karibu zaidi kwake ambaye alitegemea kuipata faraja, ingawa nami nilikuwa kwenye maumivu ya kihisia. Lakini nikashindwa kujua hata nimwambie nini. Halisi kuna vitu nilikuwa sisemi na hakujua ni mengi kadri gani nilikuwa nimebeba moyoni mwangu yaliyosababisha nisiseme. Kumbatio ndo lilibaki kuwa faraja pekee ambayo ningeweza kumpatia mdogo wangu huyo. Na baada sasa za kushikiliana namna hiyo, nikamwachia na kumwangalia alipokuwa akijifuta machozi. Nikamwambia kwamba kila kitu kitakuwa sawa Tesha. Tumepitia mengi. Najua tutalivuka na hili. Tesha akatikisa kichwa kama kukataa na kusema kwamba sijui kama itawezekana Jesse, yani sijui kwa kweli. Machozi yakakaribia kunitoka, nami nikajizuia na kuangalia pembeni. Tesha akashusha pumzi na kusema kwamba sometimes nahisi ni kama vile ninaota. Basi mimi nikatikisa kichwa kubwa hilo na kusema kwamba mimi pia. Tesha akasema yani bado naona kama kuna mchezo hapa Jesse. Yani haiwezekani Bobo na Adela wauawe ndani ya siku moja vibaya yani. Sasa nani angeweza kufanya kitu kama hicho? Yaani naona ni kama tu mpango kaka. Alafu mimi nahofia hayo matukio yani yanaweza kuendelea. Tesha alishia hapo. Nilikuwa nikimtazama kwa hisia sana. Tesha akauliza kwamba hauna wazo lolote yani juu ya nani angeweza kuwafanyia hayo Jesse? Nikaangalia pembeni, nikabakia kimya. Tesha akaniita kaka. Nikatikisa kichwa kukanusha. Nami nikasema kwamba sina idea. Hebu ngoja tuone tu mapolisi watapata nini Tesha. Sisi kilichopo sasa hivi ni kuwa pamoja. Tuwe pamoja na wengine Tesha. Wanatuhitaji sana. Basi Tesha akaangalia chini tu. Nikamshika begani tena na kusema kwamba najua aliyotokea ni mazito Tesha, lakini nakuomba uniahidi kitu kimoja. Naomba uniahidi kwamba utakuwa imara sana. Uwe imara hasa kwa ajili ya Mariam. Yaani alichokuwa Miriam yani kimebakia kwako sasa. Niahidi kwamba utakiendeleza Tesha. Basi Tesha aliniangalia kwa njia yenye mkazo kiasi. Naye akauliza kwamba kwa nini unaniambia hivi? Nikafumba macho na kusema kwamba just tafadhali niahidi tu mdogo wangu. Nilipomwangalia Tesha alikuwa ametazama chini sasa. Naye akatikisa tu kichwa kubaliana na mimi. Nikamwachia na kusema ya kwamba asante, twende turudi ndani. Nilisema tu hivyo na kumpita. Naye akaanza sasa kufuata nyuma yangu pia. Hisia zilinikaba sana muda huo. Yaani nilijihisi kuwa ni kama mnafiki wa hali ya juu mno. Mpaka tumerudi pale ndani sikumsemesha tena Tesha. Na nilikuwa mazingira kwanza nilikuta mazingira yalikuwa vile vile nilivyoacha. Inaonekana baada ya mimi kuondoka, muda mfupi nyuma walianza kuongea baada ya kumaliza chakula. Kwa kuwa sasa nilikuta Jamila, Bizawadi, Mariam na Nkio wakiwa wanalia kwa sauti za chini na kupewa faraja na wengine. Hali ya maumivu na hisia ya unafiki niliyouhisi kutoka kwangu zikanilemea pia kiasi kwamba nikashindwa hata kuvumilia kukaa hapo. Nami sasa nikaelekea tu huko juu kujaribu kuwa peke yangu kwanza. Niliingia tu kwenye chumba ambacho tumia nuru kabla kuondoka hapa nyumbani ile juzi, nami nikakaa kwenye kitanda sasa nikiinamisha uso kwa huzuni. Kuna sehemu ndani yangu ilitamani hii iwe ndoto. Yaani kila mara nilipofikiria, yani nitamani tu yani nifumbe na kufumbua macho kukuta pamekucha na kila kitu kipo sawa kabisa. Lakini uhalisia usingeweza kunipa tena zawadi hiyo. Hii ilikuwa ni picha halisi. Nitake nisitake, Miriam tayari alikuwa amenitoka. So nikaitoa mfukoni laini ambayo yule mwanaume alinipatia na kuiangalia kwa makini, nikiwa naelewa kwamba mambo mazito zaidi yangefuata kuendana na kile alichoniagiza nifanye kutoka kwa Betha. Nilizama kwenye fikra nzito hadi nikaa sasa sijatambua kwamba kuna mtu aliingia chumbani humo. Hadi alipofika karibu kabisa nilipokaa na kusimama mbele yangu. Akanishika kidevuni kwa vidole vyake viwili na kunifanya sasa ninyanyue uso wangu kumtazama. Alikuwa ni dada yangu, yani Jasmine. Na kumwangalia usoni kulinionyesha hali yenye kujali sana kunielekea, akiwa anataka kunipa faraja bila hata kutumia maneno.
Nikalemewa na huzuni zaidi ya kumwangalia tu hivyo. Machozi akanijaa kwa kasi sana. Nami sasa nikamkumbatia, yani nikumbatia kiuno chake hapo hapo na kuanza kuitoa huzuni yangu kuu kwa kilio. Nilimkaza Jasmine na kuendelea kulia. Yeye akifanya tu ile kunibembeleza yani. Nilikuwa kwenye maumivu ambayo hakuna mtu yeyote hapo angeweza kuelewa uzito wake. Lakini kitulizo kidogo nilichoweza kupata kutoka kwa dada yangu kikanipa uwezo wa kujipa nguvu za kuvumilia. Ni muda mfupi kutokea hapo na Jasmine akaitoa mikono yangu kwake taratibu, akanifuta machozi na kunitia moyo akisema asingeacha kuwa pamoja nami kwa sababu alielewa ni jinsi gani niliumia sana. Nami nikamshukuru sana kwa hilo, lakini nikamsihi tu aelekee kujipumzisha kando, yani akae kando wanaye kwa kuwa sote tungehitaji mapumziko. Hivyo kwa pamoja tukatoka humo ili kweli kwenda kufanyeje, kupumzika. Usiku huo ulionekana kusonga taratibu, msikilizaji, hadi sote tulipoweza kupata nafasi za kuipumzisha miili yetu. Wageni wakipata vyumba vya kushiriki na hata wengine kulala sebuleni pia. Na kwa upande wangu pia nikaweza kupata usingizi niliohitaji kuupa mwili nguvu. Sio kwamba eti nilienda tu na kufumba macho shwa usingizi ukaja, la hasha. Yaani ilinichukua muda kuupata usingizi huo kwa kuwa bado huzuni yangu ilikuwa nzito. Nijikuta namkumbuka sana Miriam wangu. Naangalia picha zake nilizotunza kwenye akaunti ya simu yangu na kujikuta nikitokwa na machozi kila nilipokumbukia mambo yote tuliyokuwa tumepitia, na nadhani nikasinzia kwa sasa bado simu ikiwa mkononi kutokana na uchovu kulemea mwili wangu. Nilala kwenye gari langu pamoja na Simba ambaye kwangu pia alikuwa ni sehemu muhimu sana kupata kitulizo kwa kiasi chake. Kwa hiyo nilikuja kuamshwa na Jasmine kwenye mida ya saa 3 hivi asubuhi ili nikapate chai. Nami nikaenda kufanya hivyo pamoja na wengine pia. Wengine wote walikuwa wamekwisha amka. Sasa mzee Manyanza hakwenda kazini, akiwa amechukua muda wa siku chache nje ya kazi kushughulika na msiba huu. Hivyo wanaume sasa tukakaa kwenye masofa sehemu ya veranda hapo nje kupata chai na kuzungumza kwa ufupi. Wanawake walikuwa huko ndani au wakitoka kwenda hapa na pale na kuendelea kuonyeshana ushirikiano kwenye amani na sisi. So mzee Manyanza, Tesha, Simba, marafiki zake na wazee watatu ambao aliofanya nao kazi na mlinzi wa wazazi wetu pia, tukawa sasa tunazungumza kiufupi. Tayari maskari wale walikuwa njiani kufika huku kama walivyoahidi jana ili kuja kunihoji. Simba sasa akiwa ni mwanajeshi angeweza kutumia ujuzi wake kuonelea kwamba visa vya Adelina na Bobo vilikuwa vyenye utata mkubwa uliolenga shabaha ya kitu kimoja, kuwa ndio sababu ya mambo aliyowapata, yani yaliyowapata kuweza kuwapata. Ingawa wawili wale hawakuwa na ukaribu. Yalikuwa na maongezi yenye utulivu tu kujaribu kuweka mambo haya au yale bayana, na mimi kiukweli sikuwa na mengi ya kuchangia, ingawa nilijua mambo yote kwa undani. Nilikuwa nikifikiria tu kuhusu maneno ya wale ya yule mwanaume aliyetumwa jana, ambayo najua ningetakiwa niyaseme pindi ambapo maskari wangefika. Tesha sasa akawa anaongea akisema mambo fulani hivi kuhusu Bobo. Ha? Tesha akasema kwamba hasa ile juzi yake akawa sasa ameniambia fanye kitu ili kumfurahisha nani huyu Ankia, maana bado alikuwa amemnunia na huyu Ankia anajua kudeka kweli. Tesha alisema hivyo akawafanya wakubwa watabasamu kidogo. Tesha akaendelea kusema ya kwamba nikampatia wazo na nini, na sasa kumpeleka Mlimani City kule ndo wazo zuri. Tena ilikuwa ni kuangalia movie ile ya Eon ile. Tukakubaliana kumshawishi Ankia twende wote ili akaenjoy hiyo movie yenyewe, hata huwa sio nzuri kiivo. Basi Tesha alisema hivyo, Simba akasema kwamba wanaipaga hype sana eti mapinduzi ya filamu, lakini bongo wa movie bado sana. Simba akasema hivyo. Asa rafiki yake mzee akasema ya kwamba bora tuendelee kutamba na tamthilia hizi. Mzee akasema ya angalau tamthilia bana. Tesha akasema ya kwamba sana, yani Ankia anapenda sana movie hizi za bongo. Lilikuwa ni wazo zuri kwa sababu hakuwahi kuiona hiyo movie. Tena ingekuwa sababu tu ya movie, yani kumpa tu ile experience kwenda sehemu kama theater yani hivyo yani, alafu na mambo mengine mazuri nini afate kama hivyo tu yani. Basi Tesha alisema hivyo, wengine wakatikisa vichwa kuonyesha uelewa. Baada ya kusema hivyo, akaendelea kwa kuelezea kwamba Bobo alikuwa anapenda sana kushirikisha rafiki akiwa kwenye dilema, yani alipokuwa hana uhakika afanye nini, angeniuliza, angeniomba ushauri, alafu ndo angeamua la kufanya. Yani ni mambo aliyomfanya awe mwana, yani awe mwana sana. Yani alijali sana maoni ya marafiki zake na alikuja kumjali sana Ankia hapa mwishoni, alimpenda mno.
Akawa tofauti kabisa na tulivyomzoea mwanzo. Kwa hiyo ile uhuni na nini ukapotea. Yani alitaka kufanya kila kitu ili amfurahishe Ankia. Msikilizaji, Tesha alielezea hivyo. So nimwangalia kwa uelewa mwingi, nikijua hayo aliyosema kuwa kweli kabisa. Tesha aliendelea kusema ya kwamba alikuwa serious, yani alianza kufanya na maandalizi kesho yake tu. Mimi ningetakiwa atasubirie. Alafu sasa nimpange Ankia, yani kutoka bila kumwambia tunaenda kukutana na Bobo huko. Basi rafiki yake mzee akasema ya kwamba yani ili iwe surprise ndio? Tesha akasema sasa nilikaa kumsubiria kama hivyo, akabakia kimya tu. Na siku ambayo sasa mimi niliwahi kumaliza shift yangu kazini. Kwa hiyo nilipoona sasa anachelewa kunitafuta, nikaona ngoja nimpigie. Tafuta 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 wapi, mpaka siku ikapita bwana. Ndio taarifa za dada zikaja. Hatujakaa sawa na za kwake Bobo zikafuata. Yaani iliuma sana. Tesha aliongea hivyo. Nikaangalia chini kwa huzuni. Tesha akasema kwamba tulikuwa kwenye mshtuko baada ya kupewa taarifa za dada, yani imekuja na Bobo. Sasa nilichoka, yani kuona kilichompata yani iliogopesha. Mpaka nikawa nawaza yani ingeweza kunipata mimi pia, maana tulikuwa karibu mno. Basi mzee akamuuliza Tesha kwamba vipi kuhusu ndugu zake Bobo? Tesha akasema da, hatukuwahi hata kuongea sana kuhusu familia yake, lakini nafikiri walikuwa ni watu wa huko Mbeya. Sijui hata kama watakuwa wamezipata hizi taarifa. Sijui kama inawezekana kuna mtu huko anamwaza sana. Mzee akamuuliza Tesha kwamba tutajua tu, tutawatafuta ndugu zake wote pia na kuwapatia play. Tesha akatikisa tu kichwa kukubaliana naye. Basi si niita. Nikamwangalia Simba akasema kwamba mara mwisho umemuona Adelina alikuwa lini? Nikaangalia chini tu na kubaki kimya. Simba akauliza kwamba si ni ile siku umetoka kwake baada ya kukutana Miriam, haukuona naye tena, si ndio? Simba akauliza kwa mara nyingine, nikatikisa kichwa kukubali. Simba akasema kwamba inabidi uwe mwangalifu sana kuhusu utakachowaambia mapolisi kaka. Simba alisema hivyo. Mzee akamuuliza kwamba una maana gani? Simba akasema kwamba jinsi tu mambo yalivyo, mapolisi wanaweza wakamchanganya Jesse kwenye mahojiano yao. Si unajua wakiwa wanafanya uchunguzi wanapendaga sana ku... Mzee akamkatisha akasema hamna haja ya kuwa mwangalifu na chochote bwana. Sio Jesse aliyefanya hayo mambo. Ataongea ukweli wake na mapolisi wataendelea na uchunguzi wao kuwakamata waliofanya hayo. Mzee alisema hivyo. Sasa mzee akasema kwamba ni kweli, ila huwa wana njia za kuzungusha tairi lirudi nyuma kumgonga ambaye hakulisukuma. Kwa hiyo Frank, hapa Jesse tu anapaswa tu kuwa makini. Unaweza kuanza kumgasigasi yeye, asipoelewa vizuri alikuwa wapi hayo yalipotokea, inaweza ikawa shida kwake. Nilikuwa nimeangalia chini tu bado. Rafiki huyo akasema kwamba sina maana mbaya, lakini Simba akasema hapana bwana, umesema kweli, Jesse analijua hilo. Nilikuwa namkumbusha tu pia. Basi Tesha akauliza kwamba kwa hiyo vipi, aandae cha kusema ama? Simba akasema kwamba watauliza maswali simple tu, atasema ukweli, lakini sio lazima azame sana kusema kila kitu. Majibu ya kweli kifupi tu basi, wamalize waondoke, waendelee na mambo mengine. Simba alisema hivyo. Basi yule mlinzi aliitwa Omari akasema kwamba du, ila watawakamata tu, vipimo vikishamalizika lazima watawajua tu waliohusika. Simba akasema kwamba watakuwa wameshamaliza, tumefikia wapi, kama watakuwa tayari kusema. Lakini basi mzee akaniita akaniuliza kwamba Kevin alikuwa ametuma salamu mapema, anasema amekutafuta leo ila hamjaweza kuongea, vipi, simu imezima au? Najua ilikuwa ni njia kunitaka nizungumze mimi hata niongee tu lolote. Basi mzee alivyouliza hivyo, mimi nimwambia kwamba hapana, sijaingia toka asubuhi. Mzee akasema kwamba alienda Arusha mara moja, ikiwa Jasi alikwambia. Mzee alisema hivyo, nikasema kwamba ndio nafahamu, nikasema hivyo na kutazama chini. Ukimya mfupi ukafuatia, nikiwa sasa nimeonyesha wazi kwamba bado sikuwa mwepesi wa kufanya mazungumzo zaidi. Na kabla hawajajitahidi kuendeleza, wanawake wakawa wamefika hapo kutoa vyombo na kutusafisha mikono nini kienyeji, yani kwa kutunawisha kutumia jagi na kibeseni, ikiwa ni Debora na msaidizi mmoja hivi wa kazi. Wakatusafisha kwa heshima na kurudi ndani. Na kutokea huko ndani tuliweza kusikia sauti za watoto wa Jasmine wakilia, labda kuogeshwa. Ndipo mama pia akawa sasa amekuja hapo na kusimama usawa wa kiti alichokalia mzee. Mama akasema kwamba vipi swala la viti Omari? Mama alisema hivyo. Alikuwa akiongea na mlinzi, naye akasema ya kwamba vipo njiani. Basi mama akasema ya kwamba inabidi viwai, maana kuna ndugu wengine wanakuja huku mapema leo.
Ilitakiwa kufika saa 2. Sasa hivi hapa imeshafika saa 4. Basi rafiki wa mzee akauliza kwamba viti ni vya kukodi ama? Mama akasema na chuma za turubai, mvua inaweza kunyesha. Omari akasema wanakuja, kuna kikwazo tu nafikiri, sijui yote ni kwa sababu ya sikukuu ndio maana wamechelewa. Basi Tesha akasema mimi nilikuwa sina hata habari kama kwa wengine kuna Christmas. Simba akajibu ya kwamba haina maana yote bwana. Basi mama akamwambia Omari ya kwamba wasiliana nao basi ujue wamefikia wapi. Omari akajibu sawa mama. Basi mama akanisemesha akasema ya kwamba je, Mariamu anataka akuone. Nikamwangalia nami nikatikisa kichwa kubaliana na hilo kisha kusimama. Nikiwa sasa tayari kwenda ndani, lakini ni hapa ndio tukasikia honi ya gari kutokea huko nje. Neo Omari akanyanyuka na kuaisha huko huku sasa simu ikiwa sikioni. Basi mama akauliza kwamba sijui itakuwa ni waje amefika. Mama aliuliza hivyo kumuelekea Tesha. Tesha akajibu kwamba sijajua labda. Basi Simba akasema hapana, ni maskari. Wote wakasimama isipokuwa mzee Manyanza na rafiki zake tu. Na kutokea kule getini kweli tukaona gari la maskari likiingia hadi lilipofika sehemu iliyowezekana kuegesha. Mama akamuuliza mzee kwamba mtaingia kuongelea ofisini ama si ndio? Akanyanyuka kitini na kusema ya kwamba ndio, wenzake kwa baada ya kujibu hivyo kwanza ndio, wenzake wakawa wamenyanyuka pia. Naye mama sasa kaniambia kwamba namwambia Mariamu utaenda kumuona baadaye. Yaani ukimaliza. Tikisa kichwa kubaliana na hilo. Na ikiwa wazi kwamba maskari walikuwa wameshashuka na kuanza kuja upande wetu. Ndio sasa nikawatazama na kubaki nimekaza uso tu kwa njia makini zaidi. Hii ilitokana na kwamba maskari hao niliwatambua wakiwa watatu, wawili walikuwa wale wale ambao walinitoa barabarani ile jana na mwenzao. Alafu mwenzao alikuwa ni ule mwanaume niliyekutana naye usiku wa jana pale nje hadi akanipa maelekezo niliyojua yalitoka kwa Betha. Unajua alinishtukiza sana. Alikuwa amevalia kwa namna ya kiaskari zaidi. Na hilo likanielewesha kwamba okay, alikuwa ni askari aliyenunuliwa na Madam Betha kumsaidia kufanya madhambi yake. Alo. Pesa za ule mwanamke zilikuwa changamoto. Sio poa. Kwa hiyo Betha alikuwa na watu kila mahali. Hadi aliweza kuwashikilia maaskari kama huyu I say. Sikujua ikiwa ni wote aliwaweka kwenye ganja chake, lakini kwa mwendo huu nilielewa isingekuwa rahisi hata kidogo kupata haki kwa maafa aliyosababisha. Ukitegemea mimi nilikuwa kiganjani mwake pia. Kwa hiyo hapa mimi sikuwa namna ila kuendelea tu kuwa mbwa wa Betha Promax. Maskari hao wakatufikia hapo varandani na kutupatia salamu vyema, naye mzee akawaambia kwamba tuelekee ndani ili wafanye mahojiano yao kwangu vizuri zaidi. Nilikosa amani kila nilipomwangalia huyo askari wa Betha na kuona ni namna alivyonitazama kwa wale macho ya kujuana. Nami nikajitahidi sana kuacha kabisa ni kumwangalia kutokana na hisia mbaya nilizokuwa nazipata. Kwa hiyo tukaingia ndani hatimaye, ikiwa ilikuwa ni mimi, mzee, Simba, maskari hao pekee ndio tulioelekea kwenye ofisi dogo ya mzee Manyanza huko ndani. Yani unajua maskari siku zote huinua macho ya wengi. Kwa hiyo niliona waliokuwemo wakitazama hadi tulipofika ndani ya ofisi na kwenda kukaa. Nami sasa kwenye sofa moja la humo pamoja na mzee wangu. Maskari wale wawili wakikaa kwenye lingine, huku sasa mwenzao yule fake yani akisimama pembeni. Simba alikuwa amesimama pia pembezoni mwetu. Askari wa kwanza akasema ya kwamba tunajua bado mna mengi sana ya kufanya, kwa hiyo hatutatumia muda mrefu sana. Mzee akaambia kwamba haina shida Alfred. Basi huyu askari akaniita bwana akisema kwamba Jaden. Katika naam. Huyu askari akasema kwamba jana najua tulikutana ghafla, hatukuwa na muda hata wa kujitambulisha. Mimi naitwa Alfred, huyo hapa ni Inspector Musa na huyo ni Detective Idris. Askari huyo akanijulisha hivyo. Sasa mimi nikatikisa kichwa kuonyesha kwamba nimeelewa na kumwangalia huyo Detective Idris ambaye alinitazama kwa makini. Kumbe alikuwa ni mpelelezi. Askari Alfred akiwa anaonekana kuwa na cheo fulani hivi kikubwa tu kwa hao wawili. Basi akasema kwamba kwa hiyo jana ulisema kwamba ulikuwa Unju tokea upate habari za kifo cha mchumba. Nikakubali ndio. Akaniuliza kwamba zilikufije? Nikatulia kidogo kisha nikasema ya kwamba mtandaoni, yani mitandao ya kijamii, niliona taarifa ya gari iliyopinduka. Nilijua ni la kwake nilipoona namba za usajili. Akauliza kwamba mara mwisho umemwona ilikuwa ni lini? Nikajibu jana yake. Maskari wakatulia kidogo. Sasa nikajiwahi kwa kusema kwamba hapana, ni hiyo hiyo siku. Akauliza kwamba wapi?
Akasema hospitali kule Tegeta tulikuwa wote. Mwanangu alikuwa anaumwa, yeye akaondoka kwanza maana alikuwa hajisikii vizuri. Ndio msikilizaji, nikaishia hapo hapo baada ya kitu chenye kuchoma sana kuniingia moyoni. Nilikumbuka vitu vingi sana. Sasa yule Musa akauliza kwamba ikawaje? Nikajikaza na kusema kwamba tuliwasiliana baadaye, alinitaka tu tukutane sehemu fulani. Sasa I say, nilikuwa nashindwa kuzungumza vizuri kutokana na kichwa kuchanganya habari nyingi kutokana na hisia nzito kunilemea. Simba akasema kwamba bado wanajikusanya jamani, bado wanajikusanya. Basi baada ya Simba kusema vile, askari Alfred akasema kwamba it's okay, tunaelewa vizuri. Wacha sasa mimi niende kwenye pointi ili nikuulize tu moja kwa moja. Inspector Idris ndiye anadili na uchunguzi wa kina juu ya jambo lililompata mchumba wako. Sasa kwa uchunguzi aliofanya inaonyesha ni kweli uliwasiliana na mchumba wako masaa machache kabla ya ajali kutokea, lakini ni kama kuna jambo pelekea au kusababisha itokee. Sehemu aliyodondokea haikuwa kutoka barabarani moja kwa moja, yani aliingia kwenye changarawe na kuendelea kuendesha hadi kufika hilo bonde, ndio gari sasa likawa limedondokea huko. Kwa hiyo hiyo inaonyesha motive Jaden. Unafikiri ni nini kingemsukuma mchumba wako mpaka afanye jambo la namna hiyo? Askari Alfred aliniuliza hivyo. Mzee akaniangalia, naye Simba akauliza kwamba unataka kusema kwamba Miriam alijiua? Nikafumba macho baada ya kupandwa na hisia mbaya moyoni. Askari Alfred akasema kwamba ndio tunataka kujua sasa. Basi mzee akamwangalia kusema kwamba Miriam hakuwa mwanamke reckless namna hiyo. Alijijali bwana, na aliwajali pia wapendwa wake. Asingekuwa mbinafsi kufikiria kufanya jambo kama hilo. Basi baada ya mzee kusema vile, nikamwangalia yule Idris kwa namna yenye hasira kiasi. Yeye akanitazama kwa kiburi tu. Askari Alfred akasema kwamba labda kuna vitu vipya vilitokea ambavyo vilifanya nia yake ibadilike. Ndio sababu namuuliza hapa Jaden ili atuambie kama anafikiri ni mchumba wake mwenyewe ndiye aliyejiongoza huko au kama kuna mtu alimsababishia. Basi Simba akauliza kwamba yani mtu mwingine kivipi yani? Sasa Idris akasema kwamba hakukuwa na mtu mwingine ndani ya gari lake isipokuwa yeye, lakini angeweza kuwa tu amepewa stress na mtu mpaka kupelekewe hivyo, kama alikuwa amelewa au kama ni brake zilifeli, tungegundua hilo. Lakini sasa inaonyesha gari lilikuwa ni zima kabisa, tena jipya. Kwa hiyo ni wazi huyo mwanamke angeweza kuwa. Basi nikajikuta niseme kwamba jina lake ni Miriam. Nikajikuta naongea hivyo kiukali kumwelekea mwanaume kwamba kwa sababu anamuita mwanamke, huyo mwanamke. Nipata na hasira nikasema jina lake ni Miriam. Sikupenda kabisa alivyomsema Miriam eti kama huyo mwanamke, kwa njia iliyoonyesha dharau iliyofichwa, na wengine wakabaki kunitazama tu kwa njia makini baada ya kuona kwamba nimepandisha hisia. Na nilikuwa namwangalia kwa hisia kali sana. Mzee akanishika begani na kusema kwamba Jaden, usiwe hivyo, wanajaribu tu kusaidia. Nikafumba macho kwa ufupi nikiwa nazikaza hisia zangu. Kisha nikamwangalia askari Alfred na kusema kwamba Miriam aliniita hotelini, lakini nilipofika nikakuta yupo. Aliniacha hospitali na mama wa mwanangu, na hali haikuwa nzuri sana kati yetu. Sisemi kwamba ni mama wa mwanangu ndo alisababisha, ila nilihisi mimi tu alikuwa na wivu, ndio maana nikawa namtafuta lakini sikumpata. Nilisema hivyo msikilizaji. Niliongea upesi huku sasa pumzi zangu zikitetemeka. Wote walikuwa wakiniangalia kwa utulivu. Nilihisi hatia, nilijilaumu sana, ndio maana nikaenda mbali kwanza. Sikuamini kilichotokea. Niliona ni makosa yangu mpaka yeye kupatwa na hiyo ajali. Msikilizaji, iliniuma sana kuongea uongo huo. Nilitaabika rohoni na sikuweza kuzuia maumivu yangu hapo hadi machozi yakaanza kunitoka. Simba pia akanishika begani. Mzee akamwambia maskari ya kwamba jamani, bado hili ni jambo zito sana kwa mwanangu Alfred. Huyu mwanangu naona anahitaji muda. Sisi wote hapa matumaini hayo yatakuwa yamewatosha kwa wakati huu. Basi askari huyo akasema kwamba ni sawa, haina shida. Na asante kwa ushirikiano wako Jaden, na nyie wote pia. Basi mzee akasema kwamba asante pia. Nilikuwa nimetazama chini tu nikiendelea kuzidhibiti hisia zangu. Simba akauliza kwamba vipi kuhusu vifo vya Adelina na Bobo? Askari Musa akajibu kwa kusema kwamba uchunguzi unaendelea bado, hatuchoki mpaka tuwapate waliohusika.
Basi Simba akasema kwamba okay, fanyeni kweli bwana. Hao wajinga kisheni mnawapata kabla huu mwaka hujaisha. Yaani mkimpata hata mmoja nijulisheni tu. Hao wenzao wote wanaonekana kufanya hivyo wakiwa na nia fulani. Kwa hiyo tunatakiwa tujue kama ilikuwa ni kinagobaga ama kama kuna mtu aliwatuma ili tuweze kuwakomesha. Aliongea Simba kwa mkazo. Mimi nilimwangalia machoni yule Idris ambaye alikuwa akinitazama kwa makini sana. Basi askari Alfred akasema kwamba ndio tutajitahidi sana. Basi Mr. Manyanza, wacha sisi tuage, shughuli nyingi zinatungoja. Akasema hivyo askari Alfred, huku sasa akianza kusimama. Sisi pia tukasimama na mzee akampatia mkono wa shukrani. Askari Alfred akasema kwamba pole sana Jaden, jikaze tu kiume, haya ndo maisha. Aliongea hivyo Alfred kuniambia hivyo kwa kutia moyo na kunipa mkono. Mimi nikapokea kiushukrani tu, huku sasa nikitikisa kichwa kukubali kitia moyo chake hicho. Na Musa pia nikatikisa mkono pamoja naye. Nikakosa umakini kwa maneno ya mzee wangu alipokuwa akiongea na askari Alfred kuhusu kuwapa chai sijui. Baada ya yule Idris kunisogelea ili sasa kunipa mkono pia, kwa sekunde chache nilibaki nimeangalia kiganja chake tu kwa umakini, na kisha nikamwangalia usoni bila kuonyesha jitihada yoyote ile ya kutaka kuipokea. Wengine walikuwa wameanza kuelekea mlangoni kwa sasa Simba akiwa ananiangalia kwa umakini, na askari huyo akatabasamu kidogo na kukishusha kiganja chake. Alafu alipoanza kunipita akanifanyia moja hivi, yani kwa ishara, yani akitumia midomo yake bila kutoa sauti. Baada ya kunipita nikatafakari neno hilo aliloniacha nalo hapo na kuelewa kwamba alimaanisha imebaki siku hii moja ili nifanye kile alichokuwa ametumwa aniagize kufanya. Zoezi la kwanza kwake likamilika, nikiwa nimetumia maneno alioniambia niyaseme ili kuwadanganya maskari wenzake juu ya mambo aliyompata nani Miriam. Sasa Simba akaniambia kwamba angewasindikiza pia wageni, na mimi hata sikumjibu na kurudi kukaa tu hapo hapo sofani nikiwa sasa nimeghafilika sana moyoni. Ni nini ambacho kingefuatia baada ya kuiweka laini ile kwenye simu siku hiyo niliyopangiwa kufanya hivyo? Niliwaza sana. Basi bwana, baada ya kubaki ofisini humo kwa mzee na maaskari kuwa wameondoka, akawa ameingia mama yangu na kunikuta nimekaa sofani bado nikiwa nawaza kuhusu sasa mambo aliyotokea. Basi akaniita Jaden. Mimi sikuitika na kuendelea tu kutazama pembeni. Akakaa sofani karibu na mimi na kunishika begani, naye akauliza kwamba Jaden, uko sawa? Nikamwangalia usoni hatimaye na kwa kutikisa kichwa nikakanusha, ikawa jibu tosha kwake. Mama akaniangalia kwa njia yenye huruma sana na akasema kwamba najua Jaden namna unavyoumia, najua mwanangu. Usifikirie lingine lolote, ongea tu na mimi, usikae kimya, niambie unavyohisi, mimi niko hapa kwa ajili yako. Aliongea kwa kujali sana mama. Nami nikaitazama tu mikono yake na kusema kwamba najaribu mama. Mama akaendelea kunitazama kwa hisia. Najaribu kuwa na nguvu, kuwa imara kama mwanaume. Natakiwa kuonyesha mimi ni mwanaume kwa kujikaza, lakini mama nashindwa. Nikaongea hivyo sasa machozi yakinijaa. Mama akakishika kichwa changu kwa nyuma, akasema ya kwamba labda mimi ni dhaifu sana. Kwanza mimi ndio niliongea hivyo kwanza kwamba labda mimi ni dhaifu sana. Mama akasema kwamba hapana Jaden, wewe sio dhaifu. Sasa kwa nini nakuwa hivi mama? Yaani kwa nini bado sitaki kubali? Nikaongea kwa hisia. Mama akaanza kulengwa na machozi. Mama, inauma sana mama. Miriam mama hayupo tena. Nikaongea kwa hisia za maumivu. Mama akaniita. Nikamwambia najua napaswa kubali mama, lakini bado sitaki kubali mama. Miriam kwenda yani nafanya nihisi kama vile ni kipande nusu cha maisha yangu kimeondolewa. Ya nusu kilichobakia kinatakiwa kuondoka pia. Lakini kwa sababu fulani bado natakiwa nikibakishe. Yaani sijui kama nitaweza kuvumilia hii hisia mama. Nikasema hivyo na kufunika uso kwa viganja vyangu. Mama akaikumbatia kichwa changu kwa kusema ya kwamba najua mwanangu, najua sitakuacha mwenyewe kwenye hili. Unanisikia baba? Niko na wewe kwa muda wote kukusaidia kwenye hili Jaden. Nitafanya kila kitu kukusaidia, Na kuomba tu usijitese kwa kujiweka mbali nami mwanangu. Umesikia? Tafadhali sana. Basi mimi nikajifuta machozi upesi na kumwangalia usoni. Nami nikamshika viganja vyote na kusema kwamba hapana mama, sitafanya hivyo. Mama akatulia kwanza, kisha akasema kwamba ninajua Miriam alikuwa mjamzito. Nikabaki kumtazama kwa hisia. Na mama akasema kwamba nimejua pia kwamba hamkuwa na undugu, ninaelewa sana. Maumivu ulionayo hayapimiki Jaden. Naomba tu unisamehe pia kwa kuwa nilichangia kuya. Nilimkumbatia upesi na kukatisha maneno yake mama. Naye akanikaza zaidi.
Nikasema haina haja hayo tena mama, yameshapita. Mama akasema nataka tuwe sawa Jaden. Yaani kukuona namna hii inaniumiza sana. Nikamwambia usijali mama. Nitapata tu namna ya kuwa sawa. Usijali kuhusu hilo, sawa? Usijali. Nikamwambia hivyo kiuhakikisho. Sikutaka mama awaze kwamba nimepotea sana kihisia, angalau ahisi uimara nao. Lakini kiukweli nilikuwa nimebomoka bomoka mno ndani kwa ndani, hasa kwa mambo niliyojua angeendelea tu kunibomoa. Mlango ukafunguliwa tena na nilipoangalia hapo nikaona ni Debora ndiye aliyeingia pamoja na Simba, naye mama sasa akajitoa kwangu na kusafisha machozi yake usoni. Debora akasema, "Oh, samahani." Mama akamwaya akasema, "Haina shida mama, ingia tu." Debora akasema, "Nilikuja kuaga." Mama akasimama, nami nikiwa sasa namwangalia Debora kwa makini. Simba akasema kwamba anataka kwenda nyumbani, Stella amemuita. Basi mama akamuuliza Debora kwamba Stella yuko nyumbani? Debora akajibu ya kwamba yeye ametoka hospitali kumrudisha Eve nyumbani, sasa anataka kuja lakini mtoto bado hayuko poa kivile, kwa hiyo ameniambia niende ili yeye aje huku kuwaona. Basi mimi nikamuuliza Debora ya kwamba amemaliza shifti zake. Debora akajibu yeye inaonekana. Basi mama akapiga ulimi na kusema ya kwamba sikuwa hata nimemsalimia mjukuu wangu jamani, du, haya maisha. Debora akasema hakuna shida mama, Eve yuko sawa. Bye, mimi wacha basi niende, tutaonana tena Mungu akipenda. Pole sana kwa huu msiba. Debora aliniambia hivyo. Mimi sikuitikia upesi jambo alilosema na kubaki tu nikitafakari kitu. Naye Simba akaniita kwamba Jesse. Nikasimama na kusema ya kwamba asante dada, twende kupeleke nyumbani. Debora akasema kwamba haina shida, mimi nikamwambia naomba nikupeleke tafadhali. Nilimwambia kwa upole tu. Debora akamwangalia mama, naye mama akaniangalia kwa namna ya kukosa uhakika. Nikamwambia mama ya kwamba nahitaji kumuona Eve pia, nitarudi baadaye kidogo. Basi mama akasema kwamba uko sawa kweli? Nikasema niko sawa mama, usijali. Simba akaniuliza kwamba kwa hiyo utarudi na Stella ama? Nikasema ikiwa itakuwa hivyo. Anyway, Debora akaitika be. Mwambie Stella nakupeleka muda si mrefu, ila naomba unisubirie kidogo, nimuone Mariam kwanza. Nikamwambia hivyo, akajibu sawa, haina shida. Basi mama alikuwa akiniangalia kwa namna yenye hisia sana, nami nikatikisa tu kichwa kama kutoa ishara ya kuanzisha kitendo kingine hapo. Na hicho kikawa ni kutoka ofisini humo kujionyesha nilikuwa sawa tu. Kulikuwa na changamoto hasa kwa sababu sikuwa mzuri sana kwenye kuficha hisia zangu, lakini kwa hali hii ilikuwa na ulazima tu kujikaza kwa kila hatua ambayo nilikuwa napiga. Basi nikaenda kumtafuta binti Mariam ambaye alikuwa chumbani pamoja na Nuru na watoto wake Jasmine. Nami nikapokelewa vyema na mwanadada huyo aliyenikumbatia ili apate faraja aliyohitaji. Kwa hiyo nikakaa nao humo kwa muda mfupi wa kama nusu saa hivi. Jasmine na wengine wakajiunga nasi pia kabla mimi kuambia kwamba ningetoka kidogo. Kisha ndo nikawaaga na kwenda kujiunga na Debora ili tuelekee nyumbani kwa nani? Kwa Stella. Tukaingia mwendoni. Baada ya hayo, mimi na Debora nilihakikisha pia kuwaona Ankia, Bijamila na Bizawadi kabla hatujaondoka, wakiwa sasa wanaendelea kupeana faraja na kusubiria ujio wa ndugu zao wengine ambao wangefika hapo baadaye. Nadhani ndugu hao wangeongozwa na mtu fulani hivi kufika huku, maana hawakupajua, na nilikuwa nimemwahidi Mariam kuwahi kurudi baada ya kutoka kumuona mwanangu. Basi mwanadada huyo aliniona kuwa muhimu zaidi katika kumpa faraja. Yaani uwepo wangu kwa wapendwa wa Miriam ni kama uliwatia nguvu kutokana na ukaribu niliokuwa nimejenga nao kipindi cha nyuma. Kwa nitazama simu yangu na kukuta kweli mume wake Jasmine yule Kevin akiwa amenitafuta pia. Kwa hiyo kabla hatujapafikia nyumbani kwake Stella, nikawa nimempigia kama nilivyoahidi awali na kuzungumza naye. Alituma salamu zake za pole na kusema angerejea kabla ya mwaka mpya. Nami sasa nikamshukuru kwa yote. Debora hakuwa mwongeaji sana kwa pindi hii, nadhani yote ni sababu ya hali mbaya iliyoendelea. Nilijitahidi kuanzisha mazungumzo mafupi tu kwa kuuliza ikiwa ndugu zao wengine pia walikuwa wameshakuja huku kwa ajili ya Christmas. Akasema mipango yote iliahirishwa. Yaani baada ya Eve kuumwa, hamu kubwa ya kusherekea hasa kwa sababu hili. Na ndio zao sasa wawili walikuwepo huku pia, lakini wakikaa sehemu nyingine. Kwa tukafika nyumbani na mdogo wake ikiwa sasa imeshaingia mida ya saa 7 hivi, na Stella alikuwa akitusubiria huko ndani kwake baada ya sie sasa kufunguliwa geti na Melina. Sikuwa badili muonekano wangu tangu wale watu wa Betha wamenibadilia nguo ile jana, nikiuhisi uhitaji wa kuoga, na hivyo nikaa sasa nawaza tukirudi kule nyumbani nijimwagie kidogo kisha mengine endelee. Tulipoingia ndani, Stella alikuwa sehemu ya sebule yake pamoja na Eve mwanangu, naye akaonyesha furaha baada ya kuniona na kumbeba mtoto ili waje kunilaki.
Niliona namna ambavyo Eve alinitazama yani kama kwa hali ya kiugonjwa na kuelewa kwamba bado alihitaji muda zaidi kupona vilivyo baada ya kufanyiwa ule upasuaji, na ili achangamke tena, si unajua Basi Stella alikuwa amevalia t-shirt ya blue bar na suruali ya jeans, huku sasa akibana nywele zake nyuma, akionekana kuwa ametoka hospitalini na kufikia kumlisha au kucheza tu na mtoto. Tulipokaribiana hapo, akanisalimia vizuri, huku mimi nikimjibu na kujitahidi kulazimisha tabasamu kwa ajili ya mwanangu. Na Stella aliniangalia kwa namna iliyoonyesha hisia. Nikamshika Eve kichwani na kumwomba nibebe, naye akajiachia aje kwangu babake. Deborah akasimama pembeni yake Stella pamoja na Melina. Basi nikamsalimu nikasema kwamba ujambo mwanangu. Mtoto akujibu, naye Stella akasema ya kwamba anaenda kupona ila bado anapata struggle kidogo na hilo koo lake. Nikamuuliza kwamba kwa hiyo anatumia ice cream tu? Za baridi sana, maji, ikipita kama wiki ndo angalau hata ataanza kula vingine. Stella, mbona wiki ndefu? Ila anyway, ni sawa. Nikamjibu na kumwangalia mtoto. Basi Melina akaniambia kwamba poleni sana kwa msiba kaka. Nikamjibu asante. Stella naye akanisemesha akasema kwamba pole Jaden, vipi unaendeleaje? Nikavuta fikra kwanza na kisha kusema kwamba Mungu anasaidia. Ni wakati mgumu ila tutapita tu na imani hiyo. Basi Stella akatikisa kichwa kuonesha kwamba akaelewa na kusema kwamba karibu mkae basi. Maana Eve amekumisi sana, atataka avute nywele kidogo nini. Deborah naye akasema kwamba karibu baba Eve. Alisema hivyo pia. Basi tukakaribia masofa na kukaa huku sasa Melina akielekea jikoni. Mwanangu akiwa mikononi, yani akiwa mikononi mwangu sasa nikijaribu kumchezesha kidogo. Stella akamuuliza Deborah kwamba vipi mmeacha watu wengi? Deborah akajibu sio sana, tumeondoka wanaandaa vitu lakini kuna wengine wanakuja. Stella akaniambia kwamba sawa. Okay, Jaden, hivi Melina anakuwekea chakula kidogo, vipi unakula? Nikasema hapana, nimeshakula. Deborah akasema kwamba si unaongelea asubuhi, sasa hivi ni mchana baivu, ule basi kidogo. Stella naye akasisitiza kwamba Nikamwambia kwamba hamna, msijali, bado niko full, asanteni. Lakini wanawake hao walikuwa kwa namna yenye kujihami kiasi, hasa Stella, nikihisi kama anataka tuzungumze zaidi, lakini akawa akishindwa kujua semeni. Nikaacha kuangalia na kurudi tu kumtazama mwanangu akiwa ametulia kweli nilipokuwa nacheza na vidole vyake. Basi Stella akasema ya kwamba nilisikia kuhusu yule dada aliyebakwa na kunyongwa kule Kinyerezi, na yeye alikuwa rafiki yenu, si ndio? Nikamwangalia na kutikisa kichwa kubali. Stella akasema du, maskini, nasikitisha sana. Nikarudi kumwangalia mtoto, naye Deborah akamwambia kwamba ni unyama mkubwa waliofanya, sijui hata waliwakosea nini. Yani naomba tu akamatwe na wenyewe wapewe adhabu kama vile vile walivyomfanyia. Stella akasema kabisa, watu sijui hata wanakuwaga na roho gani jamani. Hivi unamfanyaje hivyo binadamu wenzako? Yaani utafikiri yani wenyewe hawana ndugu. Stella aliongea kwa hisia. Maongezi yao yalikuwa yananifanya nitange tange kihisia hadi nikahisi yani vidole kama yani vikianza kutetemeka yani. Deborah akasema kwamba yani jinsi wanafamilia wake wanavyoumia sasa hivi huwezi hata kuimagine. Deborah akasema hivyo. Kauli ya Deborah ikanifanya nimwangalie usoni kwa kuingiwa na fikra fulani. Ikawa kama ndio sasa nilikumbuka kwamba Adelina alikuwa na mtoto. Ya, alikuwa na mtoto Marcia. Sasa unajua niliingiwa na hali ya kukosa amani zaidi. Nikawaza juu ya binti huyo ambaye sikuwahi hata kumuona hata mara moja. Angekuwa wapi kwa muda huu? Nakumbuka Ade aliniambia kwamba kwa kipindi hiki kwamba binti yake alikuwa kwa bibi yake hadi wakati ambao wangefungua shule. Sijui Buza, sijui kule Nachingwea. Na mimi sasa nikataka kufuatilia zaidi juu ya kile ili nijue sasa nini kingeendelea kwenye maisha ya mtoto Ade baada ya mama yake kuuawa. Nijisikia vibaya sana. Stella alipoona sasa namwangalia dada yake akauliza kwamba watu wa familia yake huyo mwanamke wamekuja kwenu? Nikamtazama na kusema kwamba hapana. Debo akauliza kwamba ndugu zao wako Kinyerezi pia, si ndio? Nikatikisa kichwa kukanusha na kusema kwamba ndugu zake wapo Nachingwea huko, wengine Buza, sijajua sana. Yaani sijajua. Deborah akasema kwamba maskari wanafuatilia waliomuua, kwa hiyo wanaweza wakawa wanawapa ulinzi na wanafamilia wake. Nimesikia alikuwa na mdogo wake wa kike na yeye aliuliwaga kama hivyo hivyo. Sijui ndio wale wale waliomuua. Deborah akaongea hivyo. Sasa Stella akapiga ulimi kwa kusikitika na kutikisa kichwa. Nami nikasema kwamba haki itapatikana tu. Mimi nina imani kwa Mungu, ni haki itapatikana tu. Niliongea kwa kujifariji na wanawake hao wakatikisa tu vichwa kubaliana na mimi. Lakini sikuamini maneno yangu mwenyewe. Stella akajisawazisha kwa namna alivyokaa na kuanza kusema kwamba Jaden, kuhusu Miriam. Nikabaki kumtazama tu kwa hisia makini.
Stella akasema kwamba mimi ninataka tu ujue kwamba nimejisikia vibaya sana kupata taarifa zake. Huu msiba wote ni general tu. Yaani cha kwanza nilichowaza ilikuwa ni hali yako. Najua unapitia wakati mgumu sana Jaden. Nataka tu ujue kwamba niko hapa kukupa support yote utakayohitaji. Sisi wote yani. Stella alisema hivyo, nikashusha macho tu nikiasikilizia maneno yake. Akasema ya kwamba na samahani kwa muda wote ambao labda nilisema tu vitu ambavyo usijali Stella. Nashukuru sana kwa maneno yako. Najua nakujua unasema ukweli, sio kama ambavyo ningekuona mnafiki kama kipindi kile. Nikajaribu kumtania, wote wakatabasamu kiasi. Na Stella akasema kwamba mimi mnafiki eh? Deborah akaambia sana. Stella akajizuia kutabasamu zaidi na kumpiga mwenzie pajani. Nami sasa nikatabasamu kiasi na kusema kwamba asante Stella, umenipa zawadi nzuri inayofanya napata nguvu za kuendelea kuwa strong. Kwa hiyo najua mambo yatakuwa sawa tu. Nilikuwa namaanisha yani mtoto wangu Eve. Naye Stella akasema kwamba asante na wewe pia kwa kunipatia hiyo zawadi. So tulibaki tukitazamana kwa hisia kwa sekunde chache hadi Deborah alipokatisha utizami wetu kwa kusafisha koo kidogo na kusema ya kwamba hautarudi hospitali? Alikuwa akimuuliza Stella, naye akatikisa. Karudi kumtazama Eve kwa ufupi, kisha nikamwangalia Stella na kusema ya kwamba vipi tunaweza kwenda nyumbani sasa? Akasema sawa, ila nitaka tu huyo alale kwanza afu nikasema oh okay sawa, haina shida kweli. Alale, si ameshashiba? Stella akasema ana usingizi, hajalala toka tuondoke hospitali asubuhi. Nikasema sawa basi ngoja nitambembeleza asinzie. Nilisema hivyo na kumbusu mtoto kiganjani. Stella akatabasamu kiasi. Naye Deborah akasema ya kwamba ngoja nika change na kuja. Stella akasema ase na mimi ngoja Jaden. Nikamwahi nikasema take your time. Nikamwambia hivyo kabla hajaomba ruhusa pia. Kwa hiyo wanawake hao wawili wakawa wamenyanyuka kwa pamoja na Stella akaja kumshika kidogo mtoto, kisha wakaelekea vyumbani huko kwenda kujisafisha. Baba nikabaki na kimwana hapo kujaribu kumdekeza kidogo, nikiwa sasa nakumbuka picha nilizoonyeshwa na Betha kuhusiana na mwanangu huyu pia. Nami nikamkumbatia tu kwa upendo niliopendelea kungojea mama yake arejee. Kwa utulivu tu niliendelea kumshikilia mwanangu nikiwa sofani hapo hadi Deborah alipokuwa wa kwanza kurejea sebuleni, akiwa na muonekano rahisi zaidi kwa kutulia nyumbani. Mimi sikuwa hata nimetambua kwamba Eve alisinzia tayari. Naye Deborah akamchukua ili kwenda sasa kumlaza. Kwa dakika chache zilizoendelea nilikuwa nimeendelea kusubiria, nikawa sana najaribu kutafuta namna ya kuwapata ndugu zake Adelina kwa njia ya simu. Lakini sikuwa na namna rahisi ya kufanikisha hilo. Nikavyema kuja kuzungumza na Ankia ili nifahamu mengi zaidi kuhusu njia ya kufika huko kwa Adelina, yani Nachingwea, na ikiwa alijua hali ya mwanae kwa wakati huu nani wa maisha. Sasa Stella akarejea pia hatimaye, muonekano mzuri tu na safi zaidi. Alivaa nguo yenye muundo kama baibui la kijani hivi mpauko, ingawa halikumpwaya sana kwenye mwili wake, na alijifunga kilemba cha nguo hiyo kichwani pamoja na kuvaa miwani nzuri tu nyeusi machoni. Muonekano simple tu lakini alipendeza. Si kama vile alikuwa akienda msibani, yani sema tu kwa sababu ya ushua na nini, ilikuwa ni jambo la kawaida. Sasa Eve akiwa amelala sasa, Stella akamwachia maagizo mepesi Deborah ya jinsi ya kushughulika na mtoto atakapoamka, na akamwambia amjulishe upesi endapo akisumbua sana. Alitaka zaidi kwenda nyumbani kwetu ili sasa kumsalimia mama na mzee wangu, na pia kuwapa pole ndugu zake Miriam ambao alielewa walikuwa na umuhimu kwangu mimi. Basi tukaondoka pamoja, ikiwa sasa imeshaingia saa 8, alipanda kwenye gari langu. Kwa hiyo sasa wakati wa kurudi ingebidi sasa nimjulishe tena pia. Aliweka simu na rafiki yake akimjulisha kuhusu kutokuwepo hospitalini mpaka kesho kutokana na kwenda msibani. Na nilipendezwa kwa kiasi fulani na namna ambavyo Stella alikuwa amebadilika. Hii kitu ya kumpa mtu nafasi nyingine huwa ina maana kwa hali tofauti, maana kweli watu hubadilika. Nilifikiriaga nisingekuja kabisa kutaka hata kumsemesha mwanamke, lakini sasa tukawa hapa kujitahidi kuwa marafiki na wazazi bora kwa mtoto wetu. Nitamani tu maisha yangu asiwe yamejawa na misukosuko hii yote. Nadhani ningekuwa nikitumia sehemu fulani hivi ya muda wangu kumuonyesha Stella nilivyo thamini haya yaliyokuwa ama aliyokuwa akifanya kwa ajili yangu pia. Kwa hiyo tukasindikizana tu kwa maneno machache baada ya yeye kumaliza kuongea na simu mpaka tulipofika nyumbani. Hatimaye ilikuwa ni kuingiza tu gari moja kwa moja hadi kuegesha. Ndio sasa tukawa tumeshuka na kuanza kuelekea kule ndani. Sasa niliweza Kutilia maanani ukweli kwamba watu wengine zaidi waliongezeka hapo nje, pakiwa sasa pamewekwa viti na vivuli vya maturubai nini kwa ajili yao. Vilikuwa ni vivuli kwa ajili ya kuwakinga tu na jua na mvua, na kwa hali ya sasa mvua haikuonekana kuwa mbali kunyesha kutokana na mawingu kutanda. Wengi wa watu hao waliponiona nikiwa na Stella walitazama sana, na ningeweza kukisia kwamba baadhi yao walikuwa ndugu wa karibu na familia yake Miriam, lakini mimi sikuwapa hata muda wa kwenda kuwasalimia na kuwapita tu. Hali yangu ya kihisia bado ilihitaji utulivu, na mimi sasa kwenda ndani kwanza ndio jambo ambalo niliona linafaa zaidi, mengine angefuata. Hii ndio mida ambayo chakula kilisika vyema puani kwa kunukia kutokea huko nyuma walipokuwa wakipika wanawake. So tumefika mlangoni na kuingia tu humo ndani, tukakutana jambo lililosababisha hatua zangu zisitishwe kwa ghafla. Stella akanitangulia zaidi bila kutambua kwamba nilibaki nyuma, nikiwa naangalia jambo hilo kwa mkazo sana. Jasmine alikuwa hilo eneo la sebleni akichambua vitunguu saumu sijui pamoja na Bi Jamila Bizadi, na pia Mzee Manyanza pia alikuwepo pamoja na wakina Tesha, Simba, wanaume wengine wawili nisiowafahamu, na mwanaume wa mwisho waliokuwa sasa wamesimama pamoja naye ndiye aliyenifanya nibaki nikimtazama kwa makini namna hiyo. Alikuwa ni Mwamba Festo. Nadhani kwa waliokuwepo hapo tayari ujio wetu ulikuwa wazi kwao. Nikitambua Jasmine alivyopokea Stella kwa namna yenye urafiki, na Stella kuanza kuwasalimu wengine waliokuwepo baada ya kuvua miwani yake, kisha akaanza kuelekea walipokuwa sasa wamesimama wanaume. Nilimwangalia Festo kama vile sikuamini kabisa alikuwa hapa. Alivalia shati jeusi, alikuwa amelichomekea kwa jinsi nyeusi pia kitana shati tu, akikunja mikono kifuani kwa kuonekana makini kusikiliza maneno ya mzee wangu kama wanaume wengine hapo. Sasa kufika kwake Stella walipokuwa wanaume na kuanza kumsalimia mzee kukafanya Festo aangalie hadi upande wangu na kuniona, naye akaikunjua mikono yake na kubaki amenitazama kwa njia makini sana. Nilianza kupandwa na hisia za hasira. Nikawa yani kwanza kikao ni kitendo kilichojengeka bila utambuzi wa akili yangu mwenyewe baada tu ya kuanza kukunja ngumi yangu kwa nguvu, nikikaza meno na pumzi kupanda kwa kasi bila kuacha kumtazama mwanaume huyo. Niliona kabisa ni namna ambavyo Stella alishikana mkono na mwanaume mmoja baada ya mwingine kuwapa ile salamu nini, na baada ya kushika mkono wake Festo, mwanaume huyo akaonekana kumsalimia kiuchangamfu tu na hata kumgusa sawa bega lake kwa mkono mwingine. Hasira iliyonipanda ikaongezeka zaidi. Nami sasa nikajikuta natoka hapo nilipokuwa na kuwafuata wote kwa kasi sana. Niliwapita waliokuwepo kama vile nisiwaoni na kwenda namna yani kwa unajua kwanza yani nilienda kwa namna iliyojaa jaziba ya wazi, na nilipowakaribia wote pale tayari walikuwa wakiniangalia kwa umakini na kujihami kutokana na kuiona hasira. Mzee akaniita kitahadhari akisema, "Wewe Jaden." Stella hakuwa bado ameuachia mkono wa Festo nilipofika tu hapo, na moja kwa moja kuushambulia uso wa mwanaume huyo kwa kumtandika ngumi nzito sana. Sauti za kumshtua zikasikika. Yaani sauti za kushtuka zikasikika, na hapo walipokuwa sasa wamesimama wanaume hao na Stella pakasambaratika. Stella airudi nyuma huku sasa akifunika mdomo wake kwa ganja na Festo. Na baada ya kuwa sasa amepokea nguo hiyo, akawa sasa ameinamia upande mmoja hivi, yani kujishika uso kwa kilichoonekana kwa maumivu. Simba kaniita kwa sauti ya juu akisema, "Jesse." Nikaongea kwa ukali kumwelekea Festo nikisema kwamba usije kumgusa tena. Fala wewe. Mzee akanisemesha akasema kwamba Jaden, hivi unafanya nini? Mzee akanisemesha hivyo na kunishika mkono. Nadhani watu sasa, yani nadhani sasa walikuwa wamesimama sasa na kutazama kilichoendelea hapo. Na wale waliokuwa nje wakaanza kuingia ndani. Nikiwa napumua tu kwa nguvu nikamuuliza Tesha kwamba anafanya nini huyo hapa? Festo akasimama vyema na kuniangalia kwa mkazo. Tesha akasema kwamba Jesse tulia, amekuja tu kutoa pole. Bi Jamila akaniita akasema kwamba JC baba. Nikamwangalia kusema kwamba mama, huyu mwanaume hatakiwi kuwa hapa. Jasmine akasema kwamba Jaden wewe, yani nini kinaendelea jamani? Basi mimi nikamgeukia Festo. Nikasikia Simba akaniita akasema JC. Nikamwambia Festo kwa ukali ondoka. Mzee akasema kwamba wewe Jaden, mambo gani unafanya bwana? Mbona unakuwa hivi? Mzee akaniuliza hivyo kiukali. Nikasema kwa jazba kwamba nataka aondoke, anafanya nini hapa? Festo akasema kwamba haina shida mzee wangu, nitaondoka. Nikasema toka bwana. Nilimfokea namna hiyo. Mwanaume mmoja aliyekuwa amesimama hapo pamoja na hawa niliowakuta akaja mbele yangu na kusema kwamba nisikilize, najua wewe ndio JC. Nikamwangalia kwa makini sana. Yule mwanaume akasema kwamba mimi ni mjomba wake Miriam. Tumekuja mpaka huku leo na ni kwa msaada wa huyu mwanaume. Kwa nini unamtendea hivyo? Yaani amekufanyaje? Nikamuuliza kwamba mjomba wapi? Sasa mzee akanisemesha, hey Jaden. Mzee akanisemesha hivyo kama kunizuia.
Niliweza kumuona mama, Mariam, Nuru na wasaidizi wake wawili wa kazi waliowabeba watoto wa Jasmine wakianza kuja kutokea ngazini huko juu. Ankia na wanawake wengine sasa wakija ndani zaidi pia. Nami nikasema kwamba sijali amewatoa wapi, nasema hivi nataka aondoke sasa hivi. Jasmine akasema, Mungu wangu, Jaden umekuwaje lakini? Jasmine akasema hivyo kutokea nyuma yangu. Sasa mama akawa amefika hapo na kuja hadi mbele yangu, na akasema kwamba kuna nini hapa jamani? Kaka, umefanyaje? Mbona unavuja damu? Alikuwa anamuuliza Festo hivyo kwa sababu damu zilionekana kumtoka mdomoni. Naye Jasmine akasema kwamba je, kampiga anamfukuza. Mama akafunika mdomo wake kwa kiganja na kuniangalia akasema, shida nini Jaden? Nikautoa mkono wa mzee kwangu na kumnyoshia kidole Festo huku nikisema kwamba mama, huyu mwanaume hatakiwi kuwa hapa. Naomba basi mwambie aondoke. Mzee akauliza mkazo kwamba kwa nini sasa? Festo akaashiria kutaka kuondoka, lakini mzee akamnyoshia kiganja kama kumzuia, naye akasimama tena. Mzee akasema kwamba ni tabia gani hii Jaden? Sema tatizo nini bwana? Hivi kwa nini umempiga ngumi? Mzee akaniuliza kwa uthabiti. Sasa nikatatizika na kusema kwamba please naomba ni. Jasmine akasema, Jaden, unaofanya sio vizuri. Uone unajenga picha mbaya. Hivi umekuaje? Jasmine akaongeza kwa mkazo. Sasa kwa hasira nikasema ya kwamba sitaki kumuona hapa. Simba, nakuomba mtoe huyu mshenzi hapa. Nikaongea hivyo. Simba akaniambia kwamba Jesse, hebu tulia basi. Simba akaniambia hivyo kwa sauti ya chini. Mama alikuwa akinitazama tu kwa mkazo sana. Nikamwangalia machoni kusema kwamba mama, naomba uniamini nikikwambia kwamba huyu mwanaume hafai, ni hafai, hafai. Hatakiwi kuwa hapa. Amesababishia matatizo mengi sana huyu. Yaani mimi na Miriam na si ajabu alihusika kwenye yote aliyompata siku ile. Msikilizaji, nilikuwa nimepandwa na hisia mpaka nikasahau mengine yote. Yaani Festo kuwa hapo niliona kama kejeli nzito sana ilikuwa ikifanywa kwenye msiba wa mwanamke wangu. Japo kwa wengi ilionekana kama mimi ndiye ninaye chafua. Sasa mama akasema kwamba Jaden, umetoka kuniahidi leo tu kwamba utajitahidi kuwa sawa tena. Hivi ndivyo ulivyokuwa unamaanisha kumpiga mtu ngumi? Nikamwangalia kwa hisia za kutatizika. Nami nikamwambia kwamba mama, nilikuwa najiongelea mimi, sio huyu mwanaume. Yeye kuwa hapa ndo atafanya hiyo kitu isiwezekane kabisa, so siwezi kuwa sawa. Mama akaniita Jaden. Nikasema mama, huyu anataka kuvuruga kila kitu. Wameanza na Miriam, wamefuata na Adelina, Bobo. Sasa hivi namkuta hapa anamshikashika mkono Stella wangu. Na yeye anataka kumuua, si ndio? Siwezi kuruhusu hilo litokee kwa yoyote tena mama, siwezi. Oa wewe. Nikaongea kwa hasira na kugeuza umakini kwa Festo. Mwanaume huyo akawa sasa kimya tu na kunitazama kwa njia ile makini. Nikamwambia kwamba usije kufikiri mimi ni mpuuzi. Najua una mkono kwenye haya, naelewa sana. Najua unahusika, so I swear. Nikija kukuona tena unakanyaga hapa au popote tu na watu ninaowapenda, Festo, nitakuua mimi mwenyewe. Unanisikia? Nikamwambia hivyo. Watu walikuwa wakinishangaa. Festo akatazama pembeni. Nikasema kwamba usiangalie pembeni ukafikiri kwamba nakutania. Na maanisha ninachosema nitakuua. Asenishtukia napigwa kofi usoni lililokatisha maneno niliyokuwa namwambia mwanaume huyo. Sikuwa na muda hata wa kukazia uangalifu kofi hilo lilitokea wapi, lakini nilipotambua kwamba ni mama ndiye aliyenipiga, nilihisi kama vile hisia zote zimeyuka hapo hapo. Nikamwangalia mama usoni na kukuta akiwa amenitazama kwa njia iliyoonyesha kuvunjwa sana moyo, akiwa karibu kutoa machozi. Nami nikakunja uso kwa kutokuelewa kwa nini alinipiga namna hiyo. Kwa sauti ya chini kaita mama. Mama akageuka tu hapo hapo na kumfuata Festo, kisha akamwambia kwamba njoo usafishe hicho kidonda kisitoe damu. Nilishangaa. Festo akashikwa mkono na mama yangu na kuongozwa kuelekea upande wa jikoni eti kusafishwa mdomo. Nami nikataka kupiga hatua kufuata, lakini mzee akanishika tena kwa nguvu mkononi kunizuia. Nikamwangalia machoni, mzee akasema kwamba ulichokifanya ni kitendo kibaya sana Jaden. Seriously. Hivi ni wewe nini kinakuchanganya wewe? Mzee akanisemesha kwa sauti ya kunongoneza karibu nami lakini kwa ukali. Sasa tamasha lilikuwa kubwa kweli kweli hapo. Kila mtu alikuwa akituangalia tu. Mzee akaniambia kwamba tutaongea baadaye, hutakiwi kuwa hapa kwa sasa. Basi mimi nikamwangalia machoni kimkazo tu. Yaani ni kama alikuwa akinifukuza kistaarabu eti. Na Festo alikuwa jikoni na mama yangu nini? Hapana. Sasa mzee akasema kwamba utarudi, nikasema no. Nikamwambia hivyo kwa sauti ya chini. Akabaki kunitazama tu kiumakini. Nikamwambia kwamba sitoki hapa mpaka huyo mwanaume aondoke. Nikamwambia hivyo kwa uhakika.
Sasa nikaondoa mkono wake kutoka kwangu na kusogea pembeni, nikiwa natambua namna gani bado watu waliniangalia sana, lakini mimi sikujali. Mzee akashika paji la uso wake na kusogea pembeni, akionekana kukasirishwa sana na matendo yangu. Naye Jasmine akanisogelea mpaka karibu na kunisogelea usoni, akaninongoneza akasema kwamba Jay, najua unaomboleza, lakini nakwambia ili ya kwamba wewe ni mpumbavu, unanisikia? Alinongoneza hivyo, na yeye pia alikuwa amekasirika, lakini mimi sikujali maneno yake. Jasmine akasema kwamba unashindwa kuheshimu msiba wa Miriam, yani unaiabisha familia, wanaona ni kama ni unamdharau mama na baba, hivi una matatizo gani wewe? Jasmine akaongeza kwa mkazo sasa akinichoma kifuani kwa kidole chake. Macho yangu alikaza tu pale ambapo ningeweza kuona mjongeo wa mama na huyo Festo huko mbele. Naye Jasmine akatoka mbele yangu na kuelekea ngazini ili aende kuangalia wanaye nadhani. I say, Simba aliponisogelea karibu ndio sasa nikamuona mama akirejea pamoja na Festo. Naye jamaa akawa kama anamshukuru eti. Nibaki nikimtazama kwa hasira sana. Na mama alikuwa akiniangalia kwa njia iliyoonyesha hakupendezwa na hilo hata kidogo. Festo akasema kwamba asante sana Mr. Frank kwa ukarimu wenu. Mzee akasema mimi naomba tu radhi sana kwa Festo. Akasema hapana hapana, usijali. Ni mimi nimewahi kuwa na damu mbaya baina yangu na kijana wako, kwa hiyo na yuko kwenye maumivu, kwa hiyo naelewa. Festo akasema hivyo. Nikakaza ngumi kwa kuhisi hasira sana. Festo akaniambia kwamba I hope tutakuja kuyaweka pembeni hayo kwa ajili ya Miriam. Festo akasema hivyo. Sasa nikataka kupiga hatua nimfute hapo, lakini Simba akanishika kunizuia. Festo akajisemesha kwamba wacha niende. Ajisemesha hivyo na kuanza kuondoka. Huku sasa wale wanaume waliodai ni wajomba wakimfuata pia. Hali ya hewa ikachafuka bwana. Nikabaki kutazama yani kana kwamba nilikuwa nimejikojolea hapo yani. Nami nikaangalia wazazi na kuona namna walivyonitazama kwa hisia zenye ukakasi. Nikasema kwamba najua mama, nitaelezea kila kitu and just. Mzee akasema hamna haja. Simba, hebu naomba muondoe rafiki yako hapa. Mzee akasema hivyo bila kutuangalia sasa. Kisha akaanza kuelekea ngazini. Na mimi nikabaki tu nikimtazama mama yangu kwa namna yenye huzuni. Yeye pia baada ya kuniangalia kwa mkazo sana, akageuka zake na kumfuata mzee huko huko juu, akionyesha namna gani nilivyokuwa sasa nimemvunja moyo sana. Light kama angejua. Tesha akanisogelea naye Simba akanishika tena na kusema kwamba Jesse, twenzetu. Nikatoa mkono wake kutoka kwangu nisitake kuangalia mtu yeyote baada ya Nuru na Mariam kutusogelea pia. Tesha akasema kwamba ni bora kutoka kidogo Jesse, nitakuja na nyie. Tesha akaniambia hivyo. Nikaonesha kutokutaka lolote kwa kuendelea kuangalia pembeni tu. Simba akasema kwamba pamesharibika hapa kaka. Twende mtu katulie sehemu kwanza, utulie alafu. Nadhani maneno ya Simba yakakatishwa baada ya Stella kutusogelea pia. Na ndio mwanamke huyu akanishika usoni kwa kiganja chake taratibu. Nikamwangalia machoni akaniambia kwamba twende nyumbani. Maneno yake hayakusikika kama ombi kwangu, bali ni kama amri nyepesi kutoka kwake. Hakusubiri jibu wala nini. Akakitoa kiganja chake usoni kwangu na kukishika kwenye kiganja changu, kisha akaanza kunivuta kistaarabu ili turudi kula nje. Mimi sikuwa na namna ila kutii mwongozo wake aliponitoa hapo na kuacha wakina Simba, Nkia, mama wakubwa na wengine wakiutazama sana. Nilijihisi vibaya mno moyoni mwangu. Hisia zote zilizovurugika zilipotea mama aliponipiga kofi usoni. Na sasa zikarejea tena baada ya kuwa kama nimetambua uzito wa yote yaliyotokea hapo. So tulifika nje na kuelekea upande ambao nilikuwa nimeegesha gari langu. Na kabla hatujalifikia, nikasimama kwanza baada ya kumuona Festo akiwa amesimama usawa wa gari aina ya Range Rover Discovery. Nilitambua hilo kuwa gari lake, lakini umakini wangu ulikuwa kwake kwa sababu alisimama hapo pamoja na wale wanaume watu wazima, huku sasa macho akielekeza kwangu mimi, na mimi nikaanza sasa kumtazama kwa hisia kali tena. Stella akaona jambo hilo, naye akasisitiza kunivuta ili sasa niachane na habari za Festo na kwenda kwenye gari langu. Kwa nikaendelea kutembea sasa nikikaza macho kwa mwanaume huyo, yeye pia akiakazia kwake kwangu. Kisha nikamwona sasa akiingia kwenye gari baada ya kuridhika na maongezi alikuwa anafanya na watu wale. Stella akafanikiwa kunishawishi tuingie garini ili kuondoka hapo haraka. Na akafanya hivyo kwa kujaribu kuchukua ufunguo wa gari langu ili yeye ndio afanyeje, aliendeshe. Lakini nikaweza kuonesha ustaarabu na kumwambia kwamba aingie tu, maana niliona ameanza kuwazika pia. Nasi ndio sasa tukageuka upesi pia na kutoka eneo hilo. Bado nilikuwa na hasira sana, na gari langu likiwa nyuma yake, yani nyuma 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 lake Festo. Nikawa kama ni namfuatilia ni nyuma nyuma hadi tulipofikia lami.
Ndipo gari lake likaelekea upande tofauti na ule ambao sisi tulikuwa tunakwenda na Stella. So nilibaki nikiuangalia upande huo kwa mkazo sana, nikiwa natamani nizungushe usukani kuuelekea ili sasa nimfuate mwanaume huyo huko huko na kwenda kumaliza hasira yangu kwa namna yote ambavyo ingewezekana. Lakini Stella akanishika mkono kama kunisisitiza niachane na hayo mawazo. Nikajitahidi tu kuzuia hisia zangu zilizovurugika zisiende mbali mno na kujikuta naharibu mambo zaidi ya jinsi nilivyokuwa nimeharibu. Nami nikageuza gari kuelekea upande ambao ungetupeleka nyumbani kwake Stella. Vioja kwa haya maisha yangu sikujua kama vingekuja kuisha kwa kweli. Basi dakika si nyingi kupita, nami nikawa sasa nimemfikisha Stella nje ya geti la nyumba yake. Kwa muda huo mpaka kufika hapo, mwanamke huyo alijaribu kunisemesha baada ya kilichotokea kule kwa wazazi wangu, akiniuliza Festo alikuwa nani na kwa nini nilisema vitu vile kumhusu yeye alipomgusa hadi kumfanya Stella ogope. Lakini mimi sikuweza kurudisha jibu lolote kwake kutokana na kujawa na hasira bado. Tukiwa hapo getini, sikupiga honi kutoa ishara kule ndani ili lifunguliwe kama Stella alivyotarajia. Sasa naye ndio akaniambia nifanye hivyo ili Melina aje upesi kutufungulia. Nikaongea nikasema kwamba hapana, siingizi gari. Stella akauliza kwamba nini, kwa nini? Nikamwambia kwamba kuna sehemu naenda kwanza, wewe ingia tu ndani. Akauliza wewe unaenda wapi? Nikamwangalia na kusema kwamba Stella please shuka. Stella akasema kwamba wewe sishuki, tumekuja pamoja, tunaenda ndani pamoja. Stella, unataka kwenda wapi Jaden? Mimi siwezi kukuacha uende popote ukiwa namna hii. Stella, naomba uache basi. Shuka kwenye, unajua sipo kwenye mudi ya kuanza kubishana. Hebu naomba basi ushuke. Ndio maana nasema hivi tunaenda wote ndani. Na kujua vizuri ukiwa na hiyo mudi yako, na kujua sana. Unaweza kufanya jambo la kishenzi. Nifanye nini? Kwamba nimekuwa mtoto au? Wewe naona unijui vizuri kama unavyofikiria. Nikamwambia hivyo. Akasema kwamba hata kama mimi sijali, mimi sikuachi uondoke wakati. Stella, hebu naomba basi ushuke basi, utaniudhi unajua sasa hivi. Nikamsemesha kiukali. Stella akasema kwamba udhika tu. Kama ni kwenda ndani tunaenda wote. Kama unataka kuondoka tunaondoka wote. Mimi sishuki. Akaniambia hivyo kwa ujasiri. Nikabaki kumtazama kimkazo. Yeye pia akaniangalia hivyo hivyo. Kisha nikaangalia mbele nikihisi hasira hata zaidi. Stella akanyosha mkono wake na kubonyeza kwenye usukani, jambo lililofanya sasa gari itoe sauti ya honi. Kisha akakaa sawa tena na kuangalia mbele akionekana kuudhika pia. Njia yake ya kuonesha alinijali ilinikera kwa kiasi fulani, hasa kutokana na hisia mbaya nilizokuwa nazo kwa wakati huu. Lakini nikaona ngoja nijitahidi kutulia tu. Nikatazama pembeni nikiwa sasa nimeudhika haswa. Ndani ya dakika mbili hivi geti likafunguliwa. Melina akionekana kuliachanisha mpaka wazi ulipotosha kuliingiza gari, nami sasa nikalipeleka mpaka sehemu ya kuegesha na kutulia hapo. Stella yeye akashuka na kuzungukia upande wangu. Kisha akaufungua mlango na kunishika mkono, akinivuta kwa ushawishi nishuke ili fanyeje, tuelekee ndani. Pamoja na hali hii kuniudhi, lakini nilielewa alikuwa akijaribu tu kunisaidia. Hivyo nikalegea tu na kushuka, nikimwacha niburuze namna hiyo hiyo alivyoshika mkono wangu mpaka tulipofika ndani kwake. Ilikuwa ni saa 11 kasoro sasa, na Deborah alishangaa kiasi kutuona tumerejea mapema tu. Hata hivyo bado hakuwa ameamka. Stella hakumuelezea mengi mbele yangu zaidi tu ya kusema kwamba nilihitaji kupumzika. Hivyo alinileta ili nipumzike kidogo. Akanipeleka mpaka kwenye chumba chake. Stella yani kwanza chumba kikiwa ni kipana na kizuri sana. Na humo nilimkuta mwanangu Eve akiwa amejilalia kwenye kakitanda kake kazuri tu pembeni ya kitanda kipana cha mama yake. Kwa kiasi fulani kumwangalia mwanangu kulinipatia ahueni kiasi moyoni. Stella akasema ningeweza kufanya lolote humo, kama ni kuoga na kisha kulala ni mimi tu, lakini asingeniruhusu niondoke. Nijisikie vibaya kuwa mgeni hapa kwa namna hii iliyoonekana kuwa ya hovyo na kumwambia Stella hakuhitaji kufanya hayo yote kwa ajili yangu. Lakini akasisitiza tu kwa njia yake yenye maudhi kwamba nisingeondoka hapa mpaka hakikishe nipo sawa kabisa. Kwa hilo nikaonekana kama sina neno zaidi tu kwa sababu sikutaka kubishana naye. Na ndio akaniacha humo na kwenda kushughulika na mambo ya huko sebuleni. Nijikuta nakaa kwanza kitandani hapo sasa nikimwangalia sana mwanangu. Na ni fikra za mambo tu yaliyotokea muda mfupi nyuma ndio zikanijia kwa mara nyingine tena. Nikihisi furukuto kali ndani yangu lililoongezwa na joto la mwili. Nami sasa nikaona kufuata ushauri wa Stella kuwa jambo sahihi kwa wakati huo. Nikaziondoa nguo zangu ili niende kujimwagia kwanza. Ndio ningeangalia sasa nini kifuate nikiwa nimeshaupa mwili wepesi. Nilipomaliza kutumia bafu la Stella ambalo lilikuwa ni safi tu na lenye kunukia haswa, Nikarudi chumbani hapo nikiwa nimejifunga taulo kiunoni na kuanza kujikausha maji. Mwanangu bado alikuwa amelala tu, na baada ya kumwangalia kuona hali yake iko poa, nikakaa kitandani tena kutafakari kidogo. Kuhusu aliyotokea leo ndo kichwa kilikuwa kinafikiria zaidi. Ni wazi haikuwa rahisi kuzichakachua ni hisia zangu mwenyewe kwa kuigiza kwamba nijitahidi kuwa sawa. Kwa wengine ilionekana labda mimi ni mtu mwenye kujali zaidi hisia zangu tu, lakini hawakujua uzito wa mambo yaliyonifanya nishindwe kutenda kwa namna ambavyo wangetazamia nitende. Yaani kujicontrol yani. Ilikuwa ni ngumu sana kwangu. Na mimi sikujua ni namna gani nilichofanya kwa Festo leo kingeathiri uhusiano uliokuwepo baina yangu na Betha kwa sasa. Kwa sababu naelewa angekuwa anaona na kujua yote yaliyoendelea. Sikuwa na uhakika sana kama hawa wawili walikuwa wakishirikiana bado, sikufahamu. Sijui kama Festo alijua Betha yuko hai. Na sasa nikiwa nimeanza kutafakari mambo haya kwa utulivu zaidi, ndio nikaona ingeweza kuwa hatari zaidi kwangu ikiwa nilichofanya leo kingemkasirisha Betha endapo kama wangekuwa na muunganiko, halafu ajue sikuweza kuongoza hisia zangu, angeweza kunipa adhabu. Lakini kweli iliwezekana Festo awe na muunganiko wa Betha kwa kipindi hiki baada ya kumgeuka pia na kusababisha afungwe kipindi kile, na Festo angeruhusu kabisa Betha muue Miriam. Haikupatana na akili. Nami nikaona ni lazima mwanaume huyo angekuwa hana habari kuhusu mambo yaliyonipata mimi na mimi wangu. Huenda hata na yeye pia alikuwa amewekwa shabaha tu na Betha kuja kumalizwa. Na kwa hilo ikiwa sasa lingetokea, mimi nisingejipa hisia yoyote ya kujali. Kama angemuua pia hilo lingekuwa sawa kwangu. Na si kusema eti kwamba ningefurahia, maana yule mwanamke nilimchukia. Nilimchukia kuliko kiumbe yoyote hapa duniani. Lakini ndio alikuwa kiumbe aliyenizidi sana nguvu kwa wakati huu. I say sikuweza kumgusa. Nikaamua tu kuachana na mawazo hayo kwa muda mfupi na kunyanyuka. Nami nikaangalia vitu vya Stella ili nione kama sasa ningeweza kupata hata chanuo kutengeneza nywele. Na hapo ndio Stella akawa ameingia. Nilimtazama kwa njia ya kawaida tu, na yeye akiwa amesimama mlangoni alinisalimia kwa namna yenye subra. Aliingia tu moja kwa moja namna hiyo kwa sababu kilikuwa ni chumba chake, na labda alifikiri nimelala. Kwa hiyo kutokutegemea kunikuta nimesimama kifua wazi hapo bila shaka kulimpa hisia za ajabu sana kiasi. Nikamwambia kwamba samahani, nimetumia taulo lako kuja. Akasema hamna shida, usijali, tumia chochote unachotaka. Akaniambia hivyo. Nilitikisa kichwa kuonesha uelewa na kuangalia chini, nami nikasema asante. Basi haya, ingia zaidi huku akisema kwamba vipi, unajisikia njaa, chakula kipo, naweza nikakupakulia. Nikamwangalia na kusema kwamba ndio, asante. Akatabasamu kiasi na kuniangalia kifuani. Nikaacha kumwangalia na kuuliza kwamba nahitaji chanuo, sijui ilipo. Stella akasema umo hivi, hii hapo, hiyo drawer ya pili hiyo. Akanielekeza kwenye kabati lake. Sasa mimi nikatii na kulitoa chanuo. Stella bado akiendelea tu kusimama hapo hapo. Na kiukweli mimi sasa ndiye nilianza kupata na hisia za ajabu. Najua Stella alikuwa mwanamke shupavu, lakini yeye kuendelea kuniangalia tu wakati akijua nilitakiwa nivae ilionyesha ni kama yani kuna jambo fulani hivi alitaka kulazimisha hivi, kama kuhakikisha sasa kwamba labda nipo sawa, labda nimsemeshe zaidi. Nikaona tu ngoja nimwangalie kusema kwamba vipi, umepika wewe? Stella akasema hamna, ni Melina, ila naweza kukupikia ukitaka. Basi nikalazimisha tabasamu na kusema kwamba haina haja, kama chakula ipo nitakula hicho hicho. Stella akasema sawa, hivi mwenyewe hata hachukui muda mrefu, atakuwa ameamka, atafurahi sana ukiwa naye hapa leo. Nikatikisa kichwa kubali na kumwangalia mwanangu. Stella akasema kwamba how are you feeling? Stella akauliza hivyo, nikamwambia kwamba niko sawa Stella, asante kwa aka. Sikumaliza hata kauli yangu, akasema kwamba kukujali hata ingawa una kichwa kigumu. Akanikatiza, nikatabasamu kiasi na kusema kwamba umenipatia hisia. Asante kunijali hata ingawa nina kichwa kigumu. Stella akatabasamu zaidi na kutikisa kichwa kiasi. Na samahani pia kwa jinsi nilivyokusemesha tulipokuwa kwenye gari. Akatikisa kichwa kuonesha uelewa. Akasema usiwaze, kama nilivyokuambia mimi niko hapa kwa ajili yako pia. Kwa hiyo vaa sasa, ngoja nikakuwekee msosi. Akatikisa kichwa kubaliana na hilo. Mwanamke akaondoka hatimaye, nami nikaanza kuzitengeneza tu nywele zangu vizuri tu kabla sijachukua mafuta laini ya nazi hapo na kutumia kujipaka. Sijui alikuwa ya mtoto ai. Mimi nikapaka tu hivyo hivyo na kuvaa nguo zangu tena. Kisha ndo nikachukua simu kuangalia kipi kipya. Nikakuta kwamba mama, Jasmine, Tesha na Simba walikuwa wamenipigia. Jumbe chache tu kutoka kwa wanaume hao kuuliza kama niko poa, nikizisoma pia. Nami sasa nikiwa na hisia mvurugano bado, nikaona ngoja niachane tu na simu ili niende kula kwanza. Nilihitaji nitulize zaidi akili kabla sijaja kuzungumza na wapendwa wangu hao, hasa mama. Najua alikuwa akijisikia vibaya sana. Kwa hiyo nikaelekea tu sebleni huko, Nami nikaenda kukaa sofani kumngojea Stella amalize kuniwekea chakula. Yaani aliona akipasha kwanza ili kiliwe kikiwa moto. Kwa kuwa alijua nilipenda vyakula moto, inaonekana alikuwa ameshamwambia Deborah kuhusu aliyotokea nyumbani. Kwa sababu nilipokaa hapo na dada huyu kuja akanipa pole kwa kusema kwamba inabidi nikae nao hapa mpaka baada mambo mengi afanyeje yatulie. Akinitia moyo na kusema ya kwamba hakuna mtu anayetakiwa kunilaumu kwa kuonyesha ni namna gani nilikuwa nampenda Miriam. Kwa hiyo wenye kunihukumu kwa kumfukuza yule mwanaume wangepaswa tu na mimi. Hawa wanawake walikuwa wakinitendea kama yai vile. Yaani walitaka kuonyesha kwamba kwa lolote lile walikuwa upande wangu. Haikunifanya nijisikie ahueni, lakini nilithamini. Ingawa hawakujua mengi, lakini kusimama upande wangu lilikuwa ni jambo lenye kunipa nguvu kiasi, tofauti na ndugu zangu walionikasirikia kwa ajili tu ya mtu ndiye kuwa na uhasama naye. Stella aliponiletea chakula, tayari sauti ya Eve akilia kutokea chumbani ikaweza kusikika. Naye Deborah sasa akaenda, mwanangu akaletwa na ukalishwa kwangu, aliacha kulia baada ya kumuona mzee wake hapa. Nami nikaanza kula huku sasa nikiwa kumpatia ice cream tamu alioletewa na mama yake. Ikawa ni hivyo tu. So baada ya kumaliza kula, tukaendelea kutumia muda pamoja hapo. Nikijitahidi sana kumuonyesha mwanangu upendo mwingi, nikijaribu hata kuweka mengine pembeni kabisa ili nimpe Eve makini wangu wote. Ingawa nyakati zilikuwa zenye mikazo kwangu nini, yani ni wakati ambao ulijenga aina fulani hivi ya hisia za kuridhisha sana. Nikitamani zaidi na zaidi kusahau yote isipokuwa kumletea mwanangu furaha. Akiwa bado anaisaka nafuu, hakuwa mchangamfu mno, lakini aliweza kuonyesha namna alivyoipenda pia kwa kung'ang'ania niwe naye muda mwingi. Na hilo lilifanya nionje mguso wa furaha niliyohisi nisingeweza kuipata tena. Yani angalau yani. Kwa hiyo nikakaa kwa Stella mpaka kufikia usiku bwana. Mida saa 3 hivi tukala tena. Na mtoto akalala muda mfupi baadaye. Mimi sikuwa nimegusa simu yangu tena. Na ni mimi ndo niliyempeleka Eve chumbani kulala. Yani kumlaza sasa. Kisha nikarejea sebuleni kukaa pamoja na nani na dada hao wawili. Deborah alitupigisha story, tukijaribu kuingiza na vicheko laini nini kuneemesha rafiki yetu. Na Stella hata akaleta wine na kutugawia kwenye glasi ili tufanye tusiuze koo, tumwagilie moyo. Nilitaka kuaga lakini Debo akanisisitizia ninywe hata glasi moja na kwamba bado ilikuwa ni mapema eti hiyo saa 4 kufikiria kuondoka. Kwa hiyo nikamkubalia tu na kupokea kileo hicho kitamu. Kwa hiyo maongezi yakaendelea taratibu tu tukinywa nini, na glasi moja ikaongezeka kuwa mbili kutokana na kunogewa. Sikudhani kama Debo angekuwa mwenye kuburudisha sana, na nilijua Stella alijitahidi kujibana tu, ila ule upande wake mchangamfu naye leo ulikuwepo kama dada yake tu. Ilinifanya hadi sasa ile huzuni kwa kitambo hiki. Mpaka sasa tukaanza kuleta masiara ya kuimba mabata madogo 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 yanaogelea na kukumbushia enzi za utoto na nini, unajua vicheko vikinitoka vile vya moyoni na sikulazimisha tena. Ndipo Debo sasa akawa amepigiwa simu na mtu fulani iliyombidi sasa atuache na kwenda chumbani huko ili sasa wafanyeje, wazungumze kibinafsi. Naye akaondoka sasa akisema atarejea muda si mrefu. Stella sasa akiwa amekaa kwenye sofa, alitoka dada yake pia akasema kwamba kama sasa atarudi huyo. Nikamwambia kwamba imeenda jumla hiyo. Stella akacheka kidogo, nikamuuliza kwamba ndo mchumba wake nini? Stella akasema nahisi yani hajavishwa pete bado, ila ndo mtu wake. Alafu alisema hivyo na kuangalia huko dada yake alikoelekea. Nikamtazama kwa makini kiasi. Stella akasema kwamba ni nakwambia siri. Stella akaongea kwa njia ya kunong'ona baada ya kuniangalia tena. Nikatabasamu na kusema kwamba niambie. Stella akasema nahisi. Stella akasema hivyo huku sasa akinionyeshia kwa ishara ya mikono kwamba tumbo la dada yake ni kubwa, yani ujauzito yani. Nikasema hii wewe. Nikasema hivyo kwa njia yenye furaha. Stella akacheka kuniambia kwamba hajaniambia bado, ananificha, ila amesahau kwamba anaishi na dokta hapa. Nikasema si lazima vipimo, hata kwa macho tu unaona. Stella akasema yeye ndo maana yake. Nikatabasamu kiasi na kusema kwamba jambo jema sana bana, ndo atamleta wa kwanza, si ndio? Stella akasema amesubiria sana, sasa hivi ataenda kuipata hiyo experience tamu kinyama, ila hajui kama tunajua. Stella akaongea hivyo kiushawishi eti. Nikatabasamu kiasi na kutikisa kichwa. Akasema waini yako imeisha, ngoja nikuongezee. Nikasema hapana, inatosha mama, muda wenyewe umeenda. Alafu akasema muda bado Jaden, bado kidogo tu bwana. Akasema hivyo na kunyanyuka, akija upande wangu pamoja na chupa. Nikamuuliza kwamba nikilewa nitaendeshaje Stella? Nikamuuliza hivyo.
Akakaa sofani karibu nami huku akisema kwamba hii sio kali sana bwana. Na wewe kwani pombe wewe? Kwani wewe inakuzuia kuendesha wewe pombe? Wewe unafikiri nimesahau mlivyokuwa mnatumbukiza kwenye gari wewe na Simba? Hapo vichwa viko maili 800 juu. Akatabasamu kiasi na kusema ya kwamba wewe tulikuwa watoto bwana. Akaanza kumimina kinywaji kwenye glasi yangu na kuuliza kwamba kwa hiyo umekuwa sasa? Nikamwambia unanionaje? Nakuona bado mtoto. Eti Umesahau kwamba uliyempitisha kwa hapo chini anakuita wewe mama na mimi ananiita baba. Nikamuuliza hivyo. Stella akacheka kwa nguvu kiasi na kusema kwamba kichwa chako. Nikafumba macho kiasi na kusema kwamba sorry. Nahisi kama nimeongea vibaya, sijui tu. Stella akasema hamna wala. Naona umechangamka tu. Na haifai. No, mimi napenda ukiwa hivi, ukiwa wewe, yani jiachie Jaden, usijali, just jiachie. Akaniambia hivyo sasa akinishika begani. Nikatazama tu mbele na kunywa wine kidogo. Stella pia alikuwa ameshikilia glasi yake ya kinywaji huku sasa akikaa kwa kukunjia mguu mmoja sofani, akinitazama moja kwa moja. Naye akasema ya kwamba ni mbali sana tumefika tokea kipindi hicho, wakina Borosha wale wavuta bangi, unawakumbuka? Ya kitambo sana. Basi nilivyosema hivyo Stella akatabasamu. Yani walitaka kusababisha na mimi nikamatwe na maskari. Yani wale jamaa walikuwa wanazoa kila mtu aliyejisikia. Basi nilivyosema hivyo nikasema kwamba unakumbuka usiku mlikuwa kidogo mbebwe na mafande ila ikawaje yani? Stella akasema si ulikuja ukatutoa faster tukaingia kwenye gari lako. Basi Stella alicheka hivyo. Nikasema kwamba da, inaonekana kama juzi tu. Stella akasema kwamba mambo mengi sana yalitokea ndani ya muda mfupi. Hivi unamkumbukaga na Aisha? Basi akauliza hivyo, nikatulia kidogo na bila kumwangalia nikatikisa nyusi kukubali. Kauliza kwamba aliendaga wapi? Akasema nasikiaga tu yupo huko Cape Town, ameolewa sijui. Sema nikamuuliza yeye vipi kesho utaingia hospitali? Nikamuuliza hivyo pesi kubadili mada. Akatikisa kichwa kukanusha na kusema ya kwamba napumzika kesho, kesho kutwa ndo nitaenda. Nikasema oh, yani ulitoka leo ili upumzike kesho afu. Yeah. Nikasema okay sawa. Nikaonesha uelewa na kunywa kidogo. Ukimya sasa ukafata kwa ufupi. Stella pia akinywa taratibu tu. Kisha akauliza kwamba vipi umeshaongea na mama? Bila kumwangalia nikasema kwamba alipiga wakati naoga, so sikupata nafasi ya kumrudia. Stella akasema mpigie mapema muongee Jaden, atakuwa anajisikia vibaya usipomsemesha. Nikasema najua nitaongea naye tu, usijali, kesho nitampigia. Basi Stella akawa kimya tena. Nami nikamtazama na kukuta tu akiniangalia kwa njia yenye ufikirio hivi. Nikaambia kwamba oya, kuna kitu nataka kuniuliza ama? Basi Stella alibaki kunitazama tu. Nikasema sema Stella, mbona unakuwa ukiniangalia hivyo hadi naogopa sasa? Nikatana hivyo, akatabasamu na kusema kwamba macho yangu yanatisha sana eh. Nikamwambia sometimes. Akasema basi nitaacha kuangalia. Nikamwambia wewe niulize tu bwana, mimi sitaudhika ikiwa hicho ndio unahofia. Stella akasema kwamba wala mimi sihofii lolote. Nikasema okay, niambie. Basi aliniangalia usoni kusema kwamba huyo Festo alikufanyaje mpaka kukutia hasira vile? Basi nikatazama pembeni, nikasema nilibaki tu hivyo. Akasema kwa sababu mimi sikuwahi kufikiria unaweza kudunda mtu kwa ngumi kabisa eh. Ni lazima alikufanya kitu kibaya sana wewe na Miriam, si ndio? Ukufikiria naweza kurusha ngumi eh? Hujai tu kuniona. Nikamwambia hivyo. Basi akaendelea kunitazama kwa utulivu. Nikamwangalia pia na kumwambia kwamba huyo Festo ni alikuwa anamtaka Miriam pia. Alitaka kumuoa lakini hakuweza kwa sababu mimi hakumpenda. Sio kwamba eti hiyo ndio sababu namchukia, yani ni yeye tu mambo alikuwa anafanya ndio alipelekea tukawa na uadui. Yani Stella, hivi vitu ninavyokuambia naomba tu usije kusema kwa mtu yote tafadhali sana. Stella akasema kwamba why? Niamini Jaden. Mimi siwezi kusema kwa mtu ikiwa hutaki nifanye hivyo. Na kwa nini ufikirie naweza kumwambia mtu? Kwani alikuwa anafanya nini? Ni mtu mwenye pesa nyingi lakini alikuwa anazipata kwa kusimamia biashara kubwa ya madawa ya kulevya. Alitaka kutengeneza empire yani yeye na wenzake. Ila hapo mwishoni akaja kuwa snitch wenzake maskari walipozipiga biashara zao chini. Ila yeye alifanya hivyo ili sasa asikamatwe. Yani ile majuzi maskari walipopiga vita hizo issue na kuwakamata wengi kwenye skendo kama hizo, ndo na huyo Festo alihusika. Yeah. Stella akatikisa kichwa kwa kutokuamini. Na sio hilo tu, Festo ni muuaji pia.
Ameua watu wengi sana, sijui idadi, lakini ili apate anayoyajenga ameua watu. Najua kuwa mtu mwenye hila sana, yani namjua ni mtu mwenye hila sana. Alikuwa tayari kufanya lolote ili ampate Miriam. Sasa hivi mimi hayupo, sasa sijui anajileta kwetu kufanya nini kama sio tu kuzuia majanga. Nikaongea kwa hisia kali kiasi. Basi Stella akasema, kweli hii sio jambo zuri, inabidi umwambie baba. Haitasaidia lolote, haina haja tena. Sasa kwa nini usiseme sasa? Kwa nini unasema hivyo? Jaden, kama wewe mwanaume ni mbaya hivyo, kweli hapaswi kuwa karibu na nyie wala asije akasababisha matatizo au labda akawashawishi kwa vitu fulani. Bora umwambie tu baba, aunde tu measures za kulinda amani. Kwa hapana Stella, hamna haja, wewe niamini, haitakuwa na tatizo. Lakini si umetoka nilikuwa tu kwenye hisia mbaya. Naelewa hilo sasa. Hebu achana nalo hilo, tulimeshapita. Basi nilisema hivyo, nilikuwa nimekumbuka kuhusu Madam Betha baada ya haya maongezi kuanza. Ndio sababu nikaona ngoja nifanye tu kukatisha namna hii ili nisije kusababisha Stella ajiingize kwenye visa hivyo. Kabla hajasema lolote tena, nikatazama saa yangu mkononi kukuta ni saa 6 kasoro, nami nikaimalizia glasi yangu ya wine na kuiweka pembeni. Ese, nahisi kama nimebondwa na hiyo kidogo yani. Ila nitaendesha tu spidi kwenye 10 hivi. Nikajisemea tu hivyo. Stella alibaki kimya. Na nilipomwangalia nikakuta ameinamisha uso wake kuangalia sofani kwa namna fulani hivi yenye kuhuzunika kidogo. Nikamuuliza vipi? Akaniangalia tu. Nikamuuliza, hey, are you okay? Akaangalia chini tena akionekana kutafakari kitu. Nikasema, Stella, usijisikie vibaya kwa nilivyokuambia bwana. Mimi nimemaanisha tu. Akasema hapana, sio hivyo wala. Sasa nini sasa? Mbona kama umeishiwa pozi? Basi akaangalia pembeni kisha chini, alafu akaita akasema Jaden. Nikaitika. Akaniangalia kwa njia yenye hisia naye akasema kwamba lala hapa leo. Nikaendelea kumwangalia machoni tu nikiwa kama yani naifyonza vyema maana pana maneno aliyotoka kusema. Hayakuwa katika maana hiyo hiyo aliyotoa, kwa sababu mwanamke huyo akaanza kupitisha ukucha wa kidole chake kimoja kwenye ngozi ya kinywa changu taratibu tu, huku akiniangalia kwa hisia sana. Bado mimi sikuacha kumwangalia, na nikiwa nimemuelewa vizuri sana, sikujua nitoe jibu la aina gani ili aelewe kwamba alichokuwa akielekea kunionyesha sasa kilipingana kabisa na mawazo yangu, lakini hakunisubirishia ni aweke wazi. Je, Jaden atapambana na kujizuia hisia zake kutokulala na mama wa mtoto wake? Tukutane sehemu inayofuata msikilizaji, kuendelea kufahamu mengi zaidi. Kumbuka langu jina Lucas Lumbasi. God be with you till we meet again. Bye bye.